Nimekufanyia nini Jennifer, Jennifer, Jennifer?
Huyu Steven Kush ameniomba pesa akisema anatuma gift kwako.
Aya, amekuomba ndio, kwani mimi nimeolewa na yeye?
Mimi sijui kuma yako.
He isn't married to me.
Mimi sijai kutomba na mimi sikutongozi.
Nani wewe Bobo, acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie mimi sijaparara kama wewe.
Yeye ndiye anakutongoza. So mambo ya kuma yako sijui ni mimi sijui, yeye ndiye anajua.
Sijaparara kama wewe mimi. Sawa?
Sasa mimi si okay, that's good. That's good.
Sijaparara kama wewe. Wewe you are housewife.
Munirudishie pesa yangu basi.
You are a housewife bitch.
Munirudishie pesa yangu. Got wife, got wife.
Nimekwambia wewe ni mwanamke umewekwa.
Got wife.
Sawa? Mi sijawekwa.
Nimewekwa na nani?
Sijawekwa mimi wewe. Na venye uko na sura mbaya hata huwezi kuja hadi kwa kamera.
Hey, nimewekwa na bwana yangu. Nimewekwa na bwana yangu.
Malaya wewe. Nimekwambia don't even dare joke with my name again.
So kama wewe kama unatumiwa pesa, si wanakutumia Esa Ogweno, Esa Ogweno, bibi ya Steven, bibi ya Steven.
Kama nimekuambia bring the evidence then. Bring the evidence.
Steven ako na bibi.
Bring the evidence. Bring the evidence.
Ako na bibi hapa US.
Leta evidence.
Steven ako na bibi hapa US.
Malaya wewe. Kama uko na haja na yeye mchukue, mimi sijamchukua.
Steven ako na bibi hapa US. Wewe ni nothing. Wewe ni nothing.
Akikuja kwa live yangu doesn't mean I'm dating him.
Anamwomba kuma hapa 24/7, anamtomba.
Mi nakwambia hao
Hata nikwambie mali
Anamuomba kuma.
wanaume mtakuliwa,
safi, hata nikwambie mali safi.
Steven anakula kuma ya Esa
mtakuliwa, mtafuga hata
Mimi msichana kama anataka
Ogweno hapa
kuku.
kuja kwa TikTok asikuje na ujinga hizi za
Dallas, Texas.
Ngojeni,
Wewe,
kushinda jina yangu hapa.
wani Bobo, Bobo,
wewe, wewe,
Hao wanaume
Bobo,
wewe.
mtabaki kama wajinga, mtarogwa
Bobo, Bobo, Bobo,
Munirudishie pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu.
kama mjioni.
Bobo, ule hebu ngojeni, Bobo,
Si mfungue hata business.
Sijali kama umeng'ara, unaparara, kuma iko pana, kuma
Bobo.
Hao wanaume mko US, are you stupid?
iko pana. The only thing I know is Steve hajaonja kuma yako, ajui kuma yako inakaaje.
Na si wewe akuoje basi
Ajui.
Hao wanaume
uko US na yeye. I don't give a
Ajui.
mjuaje?
damn. Mbona
Hao
I need my money
inakuuma wewe?
wanaume mko US
back.
Why you so bitter?
Mi nataka pesa
mnapigana kuma zenye zimetwangwa
I don't know why you so
yangu.
zimezaa.
I need my money.
bitter.
I need my $200.
Why you so bitter?
Oh God,
I need my fucking $200.
Why you so bitter? Mbona uko bitter na jina yangu wewe?
hao wanaume wamerogwa,
You're only focusing
Jina yako
wamerogwa, ndio
with my name.
gani?
huwezi fuga hata kuku.
Why you focusing with my name?
Alisema
Una focus na jina yangu
Mtatwangwa
anaomba pesa
Wait, Bobo,
nini?
akutumie.
Bobo, ngoja
Jina yangu imekufanyia
Wewe
kukusaidia itakuwa ngumu.
nini wewe?
Bobo,
unapatia Steve high blood pressure.
Jennifer, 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 Jennifer. Jennifer amekufanyia nini wewe?
Unapatia Steve high blood pressure.
Mimi ndo
Bobo,
Unapatia Steve high blood pressure.
nilikukopa pesa. Mimi ndo nilikupea.
hivi ndio
Bastard bitch.
Unapatia Steve high blood pressure.
mtatwangwa. Acha niwaambie
Ukome jina yangu wewe malaya.
Utaua Steve. Utaua
Ukome jina yangu
hivi ndio
Steve.
wewe.
mtatwangwa hao wanaume, unaona,
Malaya. Utaua Steve wewe.
Ukome jina yangu.
Utaua Steve.
Kasia.
Steve hana hata
mtatwangwa hivi
Bobo.
nyumba. Steve anaishi na
hivi ndio
Ukome jina yangu na
mama yake.
mtatwangwa,
unijue.
Steve hana nyumba.
Ukome jina yangu wewe.
Steve anaishi na mama yake. Steve
mtatwangwa hao
Ulinianzia kuongea
hana nyumba.
wanaume matakataka.
kitambo wewe, si ati ni saa hii wewe.
Steve anaishi na mama yake wewe.
Tumeni pesa, tuma
Unajua hivyo?
Sasa me is life concerning me.
Steve anaishi na mama yake.
Hainihusu mimi.
Wewe, you need to
tuma pesa sisi.
Hainihusu.
care. You need to care we mshenzi. Huyu mwanaume ameparara, amekonda
Wewe, wacha nikwambie kitu moja wewe.
Wait, hebu
Mimi
kama
nikuulize Bobo.
sibishanangi na watu local.
eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nirudishe, endelea kumgift hapo. Ya
Trisha, nimefungiwa mlango. Vunja my dear, vunja.
Huwa wanasema mwenye kisima hapangi laini.
Eh?
Halo.
Ah? Na mimi siendelea tu. Ha! Mr. Hassan.
Oh, anaitwa Mr. Happen.
Hassan, Hassan, Hassan.
Oh, nimesikia ni Mr. Happen. Hamisi anacheka hapa chini.
Sina
Huyu Cheryl, huyu Hamisi si ndio mwenye jana tulikuwa tunaongea huku kwake tabia mbaya.
Ndiye.
Enyewe this.
Watu wamelandi kutoka wapi?
Oh, anapenda tabia mbaya pia eh.
Eh?
Anapenda tabia mbaya sana.
We watu wamelandi wametoka wapi?
Oh.
Guy, tuko 3K. Wa wa wa.
Eh,
Hayatu, alaikum salam. Mungu wangu. I'm shy, I'm shy, I'm shy.
kwa Mkamba.
Wameangushwa kwa Mkamba.
Kuliwa nini kwani?
Sijui.
Na mchana Elisa nimefungua live mchana, sijai fungua live mchana, watu wananga kazi huku ni kuzurura tu.
Sisi tunawekwa. You don't need to work. Mimi na Trisha tuliolewa tukasema working no.
We nikome, nikome, nikome. Napigwa na malaiti ya shooting kila siku mimi nikome. Uko peke yako hapo.
Ati divorce.
Trisha, mi nataka kujoin Mozzart.
Ukweli ukweli cha ukweli, like jokes aside.
Walai bilai, I swear.
Na 22 bet.
Atulia wewe, so nipe kazi tu wewe, usijali huku kwingine.
Ah, unajua sasa hawawezi, hawapendi hiyo nani, hawapendi hiyo ni contradiction ama ni nini? Unaona you are working with a betting company, hawangetaka ufanye tena na nani na another betting company. So ndio nakwambia na 22 bet, are you on contract with them ama? Yeah, I can talk to our wa Mozzart.
Acha nitakutafuta inbox. Sawa, nitakutafuta inbox. Nikiongea hapa tapelekwa kwa kotini mbio mbio, sitaki kesi mimi sahi.
Haya. Ah, huku nkubaya huku. Naona nishaonelea tu huko nkubaya.
Ati message imefika aje? Unataka kuniibia asubuhi huyu. Mjinga type.
Ati heri Anita. Kuna nini?
Ati kuna message ati Eri Anita. Anita amefanya
Unatusiwa na Hana Miriam. Ni huyo nani nani Jenny?
mimi natukanwa.
Heri Anita.
Nani anatukana mimi?
Tunataka Anita. Allah.
Huwa ni nini mnasema comment section? Anita ni nani?
Je, mamangu anaitwa Anita, naweza muita huku sasa juu mmesema mnamtaka.
Ah, huu mwenye amefungiwa nyumba bana simia ni bosi uvunje. Ah, nimeshaona bana mimi sitaki.
Haezi fanyia chochote nini. So nikamwambia, hey, si pesa zangu mimi anirudishie juu alisema atanirudishia the following Monday. Monday 9 am. Mpaka saa hizi mimi nalia pesa zangu saa hizi as we speak. Hata imeleta shida, shida kwa familia yangu. Mimi sikukuwa najua kama ataninyang'anya pesa zangu. Mimi anyway ningemwachia 200 but lazima nimwaibishe hapa juu anapatiana watu pesa nikiona na macho hivi. Hata namuona kwa live, namuona akigift.
Sasa mimi nizushe sasa nini sasa nazusha hapa sasa?
Huyu sio gifter, huyu sio gifter. Kush, tafuteni Kush. Huyu sio gifter, huyu ni mtu tu anajipendekeza, sio gifter huyu.
Wait a minute.
Eh, huyu anijui mimi, anirudishie pesa zangu.
Nani amepandisha huyu nani? Huyu nani amepandishwa hapa? Sema. Kamiti.
Niko na Zelle, niko na Zelle.
Niko poa mali safi.
Sema.
Can call 911. That is not what is in question.
Yeah, which means
Anybody can call 911.
Lia wapi hapo Trisha kweli?
Kujibonga na
Total nonsense.
Kujibonga na mtu amekatalia pesa zangu, what the
Kujibonga na wewe.
tunabonga nini?
hell? Unajibonga nini hapa?
Tunabonga nini?
Unajibonga nini hapa na mtu amekatalia pesa zangu?
Kwani kujibonga si mbaya.
Kusha kuja hapa, Kush. Bwana Jennifer wa Amerika, bwana Jennifer wa Amerika kuja hapa.
Kujibonga mali safi, kujibonga si mbaya.
What the hell?
So, wait,
Eh? Huyu ndio bwana Jennifer wa Amerika, Kush. Steven Kiru, Steven Kiru, yes.
ni huyo, ni huyu, ni huyu.
Asi huyu sio huyo, sio huyo.
Jennifer, kumbe uliniachanga ulienda Amerika.
Kwani niko na bwana wa Kenya na wa Amerika na wa Canada na wa
Faili yake iko na nini? Iko na kama pombe
Big Daddy umejua?
nini?
na glasi ya pombe, si Kush. Huyo sio Kush. Bwana Jennifer wa Amerika amekuwa akimspoil. I need my money fucking back. King anamjua, King Master anamjua, King Master anamjua.
Yeah.
Ita King Master hapa, ita King Master hapa uone kama naongea uongo.
Jenny, ni wewe unafaa kurudisha hiyo pesa.
Nashangaa mimi naingilia wapi mimi?
King Master hapa.
Pole pole mami.
Eh, mimi sichezi.
Alikopesa pesa, alikopesa pesa
Eh. Nyuma alikuwa anataka hata kuja kulala kwangu nikakataa. Alikuwa anataka kuja kulala hapa kwangu niko na watoto. Nikakataa. Nikamwambia
na wazazi.
anaishi na mamake, mamake kwa hapa Dallas. Mamake kwa hapa Dallas. I need my fucking money back.
So, wait guys. Big Daddy umejua Kush?
Big Daddy anamjua, walikuwa na Big Daddy.
Hebu mnikome. Ati najua nani?
Umejua Kush?
Big Daddy unamjua, ulikuwa na Steve, ulikuwa na Steve ile wakati, ulikuwa na Steve.
Oh, usi wa nani? Usi wa Jennifer.
Huyu si yeye, huyo Steve wa Dallas. Amenikopa $200, amekatalia pesa zangu. I'm not the one. I'm not the one. Arudishe pesa zangu $200, mimi na struggle.
I'm here but I'm struggling. Unajua unaweza kuwa American una struggle.
Hebu hold on. Just slowly. Have you tried reaching out to him?
Hebu ona useme sio mami pole pole.
Hey. Big Daddy, kwanza wewe umeniblock, unafaa kuni unblock.
So
Sijui mbona ulisema nilisema umepass out kwa live yako mkani block.
Call, I think we'll block na moderator.
No, nikuulize na ni Bobo, wewe pia una struggle na Kus anakukopa pesa Kus Express Jennifer.
Yeah. Nitoe.
Express Jennifer.
Amenikopa as a gift Jennifer. What the hell?
Eh?
Mimi sitaki ujinga, nipatie pesa zangu.
Hebu ngoja.
Ex wake namjua anaitwa Esther.
Hebu ngoja. Hebu ngoja.
Gani, hebu mpigie.
Ex wake anaitwa Esther. Ex wake anaitwa Esther.
No, sina namba yake.
Ex wake anaitwa Esther.
Hebu ngoja kidogo.
Huyu sasa namba ya driver.
Kama unataka niite ex wake hapa nitamuita, anaitwa Esther Aguno.
Hauna uko namba yake?
Esther, nitamuita hapa. Mimi sitaki ujinga.
Eh.
Anipatie pesa zangu. Kush.
So Jennifer si aregeshe hiyo pesa kama bwana yake amesota.
Chalia Jennifer. Sitaki kujua kama wamesota ama hawajasota. I need my fucking money back. Shit. Huyo mjinga amenikopa, amekuwa hapa Thanksgiving tukakula turkey kwa nyumba yangu. Tulikula turkey kwa nyumba yangu. Hapa alikuja hapa.
Eh.
Tukakula turkey tukamaliza.
We, nani Bobo, hebu tulia.
Juzi
Alikuwa kwako ukapika tatu.
Tume ni nyonge Jennifer wapate hiyo pesa.
Thanksgiving nikapika turkey.
Ati unasemaje
Tukamaliza na hiyo
Wakutafuta wakunyonge.
chicha?
besti yangu kwa room. Amekuwa akilala kwangu kwa kiti yangu hapa na besti yake nani demu yake anaitwa Esther. Wamekuwa wakilala hapa kwangu.
Unajua Malisa mimi nafikiri naweza kupanda hapo juu kwa guest yake mimi.
Kauchi yangu. Tunakunywa pombe, tunalewa, tunalala hapa wamelala hapa kush, wanalala hapa kwa kauchi yangu. So amekuja juzi ameniambia,
Ajuza ongea polepole.
Nani Bobo,
amekuja
Ajuza ongea polepole bo.
mimi si ajuza, niko 30 years fucking old.
tuongee polepole ndio tusikie.
Mimi si ajuza. Bullshit, mimi si ajuza. Nifungue kamera. Wacha nifungue kamera.
Fungua kamera.
Mimi si fucking ajuza, wacha nifungue hata lights. Niko na watoto wawili but mimi si ajuza. Nimekuja tu America nikahappen kupata mimba.
Abi, mwiti usimtusi.
Usinichezee mimi.
Mwiti usimtusi. Ako na Mwiti, imagine bwana anakopa pesa ndio Express Jennifer na kumbe anakopa. So can you tell us more about this bwana Jennifer?
Put the light on, mama. Let me put the light on. Ah, huyu mwanaume ananinyang'anya, anafikiria mimi ni mjinga. Ya amenikopa ndio afurahishe wanawake wengine huko nje. Huyu ni chali, huyu ni Kush, huyu ni chali ya nani? Iteni Kush hapa, uone kama hataongea. Huyu ni chali ya Jennifer. Huyu ni chali ya Jennifer.
Eh.
Ati ajuza ongea polepole. Mimi niko 30 years old, what the fuck? Niko tu America, nimezeeka juu ya depression ya America.
So munakopa mkiexpress, wait, munakopa
Yes.
Game over.
mkiexpress women. Yeah, eh. Ni wewe.
Ati nini?
Ni wewe. Ni wewe.
Wacha nizime kamera.
Afungua kamera anakuja bila filters.
Wa hiyo kamera nimeharibu maneno.
Ama kamera imeharibu kila kitu.
Mwite what ni draw.
Hata huyu acha nifunge hii kamera.
Sikia story bana. Kwani story ni ya Mwiti?
Haya. So Bobo,
Ah.
what's happened? Hebu ongea pole pole.
We.
Can you tell us more about bwana?
Wacha nikwambie, niko na evidence mali safi, niko na evidence ya Zelle. Nani Kush alinipigia simu.
Aya, Kusa anaishi wapi? Wait. Eh.
Akaniambia niko na shida Wambo.
Aha.
Nikamwambia shida gani? Akaniambia nataka $200 nitumie please, niko stuck. Nikamwambia haina shida. Mimi niko na watoto wawili, niko na mtoto wa 4 years old na mtoto wa 19 years old. Mtoto wangu bado wa 19 years old ni mdogo, bado sijarudia job.
Aha.
Una understand?
Aha.
Nikamwambia ina shida but baba yao ako supportive. Una understand?
Aha.
Nikamwambia ina shida, nitakutumia pesa, wacha nikutumie $200 but $100 ni yangu but $100, another $100 mimi nitakuombea. Nikamwambia hivyo. Unaona, but zote zilikuwa zangu mtoto.
Ah.
Nikamtumia $200. Niko na evidence. Ukitaka nitumie mali safi, ukitaka nitumie King Master, nitamtumia akutumie. Unaona?
Aha.
So nikasema, nikamwambia okay, nitumie. Akasema atanipatia hiyo pesa back Monday as 9 am.
Kwani cha umeendi live?
Aha.
Nikamwita 9 am, akasema yeah, 9 am ikafika.
Eh,
Chicha.
9 am
yes.
Hakuna maokoto.
alipiga simu,
Ah, ni kugumu bwana.
sikuchukua, niliamka like around
Ah?
Nilijipata nachoma bundles.
hiyo pesa but nitakutumia baadaye.
Aha.
Nikamwambia okay, pigia kwa masimu mimi siachi, nitaongea.
Sasa TikTok hakuna pesa jamani.
Nani anakupigia?
Nataka kuongea.
Hawa kina nani, kina hao watu wa Amerika, kina nani, kina nani wananipigia.
Naenda shoot saa hii. Kumekauka JB, hebu niwekee hata mani gani ndugu yangu.
But guess what? Sikusema kitu, nikanyamaza. Nikasema okay. So nikakuja nampiga, ameni block, hata hataki kutuma pesa zangu back, ameni block.
Wait, oh, amekublock.
Yes, ameni block. Kush, anaitwa Kush. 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 Motherfucker.
Life yake ya Amerika iko aje?
Ana kitu huyu, anaishi na mama yake, ana chochote ng'o. Maskini oyae.
So kitambo before alikuwa anaishi na ex yake
Alikuwa akuje Kenya Januari ati ameet Jennifer, ati akamdanganya mambo za Trump. Mambo za Trump vitu gani? Mambo za Trump vitu gani? Na anaweza kuja Kenya.
na anafanya kazi gani?
Mambo za Trump vitu gani? Anaweza kuja Kenya?
Utaniua jamani.
Anaweza kuja Kenya. Aliambia Jennifer ati hawezi kuja Kenya juu ya Trump. Trump vitu gani?
Ehe.
Na anaweza kuja Kenya kama ni citizen. Eh?
Na anatumia Jennifer Lyons.
Anatuma huku, namuona anatuma left, right, center. Huyu mumwiteni hapa. Anajulikana hata ana giftinge Mashir. Ana giftinge Mashir ni gifter. Hata na kugiftingi wa mali safi. Anaitwa Kush.
Ah, ah, mimi ajai ni gift.
Ana kugift, anaitwa Kush. Anaitwa Kush. Yes.
Mimi angekuwa ni gift singemwanika. Ajai ni gift.
Huyu mwanaume akuja hapa niambie pesa zangu alipeleka wapi.
Peter Kioi ako na story.
I need my money back. Niko na evidence mali safi.
Peter Kioi, moderator up Peter Kioi.
Mali safi, ukitaka evidence wacha nikutumie Zelle.
Eh.
Nilimtumia Zelle $200 anitumie pesa zangu back.
Guys, moderator please weka hii nini?
Na ulikula mtumia nini bobo?
Moderator weka hii green nyingine hii.
Alisema Mwiti alisema ati ako na shida nimsaidie tu please, atarudisha Monday. Nilimtumia Friday, asema atarudisha Monday asubuhi. Ako na
So kitambo before alikuwa anaishi na ex yake
alikuwa akuje Kenya Januari ati ameet Jennifer, ati akamdanganya mambo za Trump. Mambo za Trump vitu gani? Mambo za Trump vitu gani? Na anaweza kuja Kenya.
na anafanya kazi gani?
Mambo za Trump vitu gani? Anaweza kuja Kenya?
Utaniua jamani.
Anaweza kuja Kenya. Aliambia Jennifer ati hawezi kuja Kenya juu ya Trump. Trump vitu gani?
Ehe.
Na anaweza kuja Kenya kama ni citizen. Eh?
Na anatumia Jennifer Lyons.
Anatuma huku, namuona anatuma left, right, center. Huyu mumwiteni hapa. Anajulikana hata ana giftinge Mashir. Ana giftinge Mashir ni gifter. Hata na kugiftingi wa mali safi. Anaitwa Kush.
Ah, ah, mimi ajai ni gift.
Ana kugift, anaitwa Kush. Anaitwa Kush. Yes.
Mimi angekuwa ni gift singemwanika. Ajai ni gift.
Huyu mwanaume akuja hapa niambie pesa zangu alipeleka wapi.
Peter Kioi ako na story.
I need my money back. Niko na evidence mali safi.
Peter Kioi, moderator up Peter Kioi.
Mali safi, ukitaka evidence wacha nikutumie Zelle.
Eh.
Nilimtumia Zelle $200 anitumie pesa zangu back.
Guys, moderator please weka hii nini?
Na ulikula mtumia nini bobo?
Moderator weka hii green nyingine hii.
Alisema Mwiti alisema ati ako na shida nimsaidie tu please, atarudisha Monday. Nilimtumia Friday, asema atarudisha Monday asubuhi. Ako na problem. Sasa mi ningefanya nini?
Aha.
Nikamtumia pesa zangu. I need my money back. I need my fucking money back. God damn it. Hata bwanangu karibia, bwanangu anaenda kuniacha juu yake.
Hata kurudishia lini?
Bwanangu anaenda kuniacha juu yake. I'm so bitter, fucking bitter. Huyu ni chali ya Jennifer. Naona anawa gift, anawa gift, anawa gift, anitumii pesa zangu mimi.
Ni huyu Kushwif.
Ndio huyu, ni huyu
Ni huyu Kushwif anatuma roses.
Ni huyu.
Hebu nimuone kama ni huyo, ako wapi?
Huyo si yeye, huyo si yeye. Huyo ni bandia.
Oh.
Huyo si yeye.
Nani King Masa anamjua, King Masa anamjua. King Masa anamjua.
Ni huyu King Kush ama?
Kwani huku mali safi huku, kwani huku mlisota?
King Masa anamjua. Bwanangu ananiacha juu ya huyu mjinga. Fucking motherfucker.
Wacha kuache tukuchukue.
Shit, fuck.
Tutakuchukua usijali.
Ah, ah, no, Mr. Siwataki, nataka bwanangu. Bwanangu ananipatianga pesa. I need my man back.
Guys, moderator hebu up hiyo Peter Kioi.
I need my man back. Eh?
Sasa Jennifer kama uko hapa please call your broke husband.
Huyu mbwa alirudisha pesa zangu.
Umwambie
Bwanangu alipata transaction, kumbe anajua transaction yangu ya Zelle. Alipata nimetumia Stephen Tiru pesa zangu, amekasirika shit, hata kunitumia pesa zingine juu ya hiyo 200 nilituma. Anirudishie 200 ndio niweze kutumia pesa zingine. Juu mimi sifanyi kazi saa hizi. Sifanyi kazi saa hizi, but narudi kazi, but sifanyi kazi
Ah.
Mali safi, mali
saa hizi.
Eh.
safi. Sikiza nikwambie, kabla Bobo aongee sana, muulize kwanza, tuweke Jennifer kando, muulize hiyo siku walikuwa kwa nyumba yake, because walikuwa kwa Bobo, walikuwa kwa Bobo.
Yes. Ah.
Huyu Bobo alikuwa anataka huyo Kush kwanza, aweke Jennifer kando.
Sikuwa namtaka, sijaimtaka, sijaitakana.
Hapana, ulikuwa unamkiss kwa nini? Kwa nini ulikuwa unamkiss?
Mwambie kuonyeshe messages kama nishaimtaka.
Kwa nini ulikuwa unamkiss? Kama huko unamtaka, kwa nini ulikuwa unamkiss?
No, niko na watoto wawili, niko na watoto wawili, naheshimu ndoa yangu nani, naheshimu ndoa yangu, naheshimu ndoa yangu Peter Kioi.
Kwa nini ulikuwa unamkiss? Why? Wachana na watoto kwanza. Nyamaza mamu, nyamaza kwanza.
Wacha nikwambie tu kweli
Mali safi.
Ngoja Peter Kioi, Peter Kioi.
Peter Kioi.
Peter Kioi,
Yes.
Msimu
nyamaza kidogo.
Peter Kioi, usijaribu kusema nataka Kucha anakaa kama Kucha anakaa kama kijana wa high school.
sahi, it's not the time bwana. Mali safi hapana. Hapana, wacha huu dema aji express bwana.
Mimi siwezi mtaka.
Wewe King Master tulia.
Kwani Peter Kioi mbona unasema hivyo?
Kucha anakaa kama kijana wa high school, siwezi mtaka.
Tumwache aji express kwanza.
Tulia.
Anakaa kama kijana mdogo.
Peter Kioi, hebu nyamaza kidogo.
Nyamaza kidogo Peter Kioi aji express bwana.
Unamtaka.
Tulia.
Kila mtu ana
Ulikuwa
Okay.
freedom of speech bwana.
unamtaka.
King Master tulia.
Okay, Peter Kioi Express. Okay.
King Master, mimi najua hii story.
Ah, hapana, wacha aji express kwanza bwana.
King Master, mimi najua hii story.
Si mimi najua hiyo story kukushinda.
Wewe
Hata naweza weka recordings hapa, we hujui ni nini?
King Master anajua, King Master has
unajua kunishinda aje na
Tutulie.
been here. King Master has been here.
mimi najua alimkiss.
King Master anajua. Nikikuwa King
Haya, wacha
We King Master naye
Master
ninyamaze sasa
amekasirika, aligongewa
anajua.
amalize, alafu utaongea.
Jeni.
Hii
Wacha
Niko na
story
ninyamaze.
evidence.
mkionaga viewers ndio mnakujanga, hamjui hii story vizuri.
Peter Kioi, Peter Kioi, niko na evidence, niko na evidence.
Mali safi, patia huu dem platform aji express bwana.
Wacha aongee, akimaliza nitaongea.
Ala,
Ongea juu unajua sana, ongea juu unajua sana, ongea.
Aya. Aya, nani Bobo? Bobo.
Yes.
Bobo. I think tumesam summon hawezi kuja hapa.
Yes.
So Kus,
Mbona mwite hapa mali safi, mbona
so alikukopa pesa ana express nao Jennifer, si ndio?
niko na mpaka evidence ya alinikopa pesa, alikuwa atumie watu, atumie Jennifer pesa juu hajatumia Jennifer pesa for I think hakuwa ametumia Jennifer pesa for a long time, na amekuwa amezoea kutumia Jennifer.
Aha.
Alimtumia birthday 100,000, aliniambia, niko na mpaka evidence 100,000 niko naye mpaka evidence.
Aha.
Alitumia Jennifer sijui pesa ngapi tena, niko mpaka na evidence hapa, naweza kukuonyesha. Alafu ameniomba hii $200, ameni block after kuniomba hii $200 akani block, na nikamwambia eh.
So nikuulize guys, muda itakopa mpaka pesa ku express a woman?
No, huyu alinikopa, nilimuunderstand juu alikuwa so pressed, alikuwa hajatumia hiyo pesa for long time juu unaona nini?
Aha. Oh, Jennifer alikuwa na mpress.
Yeah, anaendesha box truck but anaendesha kale ka box truck kadogo, si 18 wheeler. Mimi bwanangu anaendesha 18 wheeler, yeye anaendesha box truck, nini box truck aka kadogo akananga pesa. So na hajakuwa lori aka kadogo box truck. Sasa hajakuwa job for a long time, hajakuwa job for a long time.
Eh, hiyo ni lori ndogo.
So aliniambia Wambo, sijakuwa job for a long time, nitumie 200 nitakurudishia. Unaona? Nitumie 200 nitakurudishia na sijakuwa kazi for a long time but I got you sis. Sisi tunaitananga sis. Hata Jennifer anajua juu Thanksgiving walikuwa kwa video call na Jennifer hapa kwa nyumba yangu, tulikuwa tunakula turkey. Walikuwa hapa, hata Jennifer aliona mtoto wangu huyu wa kwanza.
Wait, ulipika taki?
Ya tulipika turkey.
Ulipika taki?
Alikuwa hapa kwangu na tulikula turkey hapa kwangu kwa nyumba, na alikuwa na Jennifer kwa nini, kwa video call.
Akakula.
Alikuwa anafanya nini kwako?
Unaona? Walikuja wanaenda walielewa na bwanangu juu venye nilizaa mtoto wangu wa mwisho alinunua mbuzi kwangu, alinunua mbuzi kwangu. Sasa sijui kama alikuwa anachukua hiyo $200 akopeshe ama alipishe hiyo mbuzi yenye alinunua kwangu after nimezaa mtoto wangu mdogo.
Aha.
Juu after nimezaa mtoto wangu mdogo walinunuanga mbuzi na ex wake Esther.
Eh, alipokuja kwako, na hiyo mbuzi ulimchinja?
Ex wake anaitwa Esther. Ex wake anaitwa Esther. Esther ni Mjaluo.
Bobo, Bobo.
tuende nalo. Aya, Bobo endelea mbele.
Ex wake anaitwa Esther ni Mjaluo, anaweza kuja hapa awaambie ni Mjaluo. Esther atawaambia. Hata wamekuwa kifuck juzi juzi, anataka mrudie na ako na Jennifer at the same time. Wamekuwa waki have sex, wamekuwa waki have sex. And I don't give a shit because that's not none of my business.
Jesus.
Una understand?
That's none of my business. Amekuwa akirudia huyo ex wake wa kitambo anaitwa Esther na anamwambia anamtaka nini nini, she's the best, but huyo ex wake anamwambia mi nime move on juu niko na Mkisii saa hizi.
Yeah. Na bado wana date na Jennifer.
Yeah, sijui, but I think bado wana date. I think bado wana date. Juu mimi alinikopa pesa a gift Jennifer. Hivyo ndiyo aliniambia. Hivyo ndio aliniambia.
Ah.
Aliniomba pesa ya gift Jennifer. But that's not fair. I need my fucking money back. Kama nataka evidence na utumie evidence, nitumie two fucking hundred dollars. I need my money back. Huyo Kush ako wapi? Mungemtag hapa mumlete hapa nani? King Master. Mutag mulete hapa Kush.
Mambo ni mwecheche.
Akuje hapa. Aniletee pesa zangu, mimi sitaki ujinga.
Pesa ya wenyewe, leta pesa ya wenyewe.
Sitaki ujinga.
Utakuwa unanyongeshwa na nani na Jennifer ukina pesa za wenyewe.
Leo ndo mlikuwa mnasema wa bwana zenyu ziko na pesa wanabai
Mimi hata
Unanyongesha na Jennifer
nyumba.
nilimpatia pesa hata
Shida ni gani?
na pesa ya wenyewe.
sikumnyongesha.
Leta pesa ya wenyewe. Jennifer, leta lion hapa bloody fucking.
Au hata ningemnyongesha basi kumnyongesha kwa nisingemnyongesha juu ni katoto kadogo. Huyu hata sijui kama anaweza fit hata kuma ya Jennifer. Ni katoto kadogo, kampumbavu.
Uko na leta pesa ya Benten wako wewe Jennifer, na kuona uko live.
Yes.
Leta lion ya wenyewe yenye umetumiwa.
I need my money back. Kush, anaitwa Kush, anaitwa Stephen Kiru.
Guo.
Stephen Kiru. Stephen Kiru. I need my money back. Mali safi, hebu mumwambie I need my money back. Mimi sitaki ujinga. Juu mimi nitamfungisha.
Yake bwana, kumbe
Stephen Q aka Kush, bwana ya Jennifer,
Nitamfungisha.
Jennifer, leta Benten wako ako na kesi hapa cha kujifanya.
ulikopa pesa.
Kuja hapa cha kutoka kwa live. Kuja hapo ulete lion yenye ulitumiwa.
Bentena amesota mwiti.
Sikumpea pesa.
Benzena amesota.
Sikumpea pesa nimnyongeshe. Mi sina haja ya kumnyongesha juu mimi niko na bwana. Bwanangu anaendesha 18 wheeler, aendeshi box truck kama yeye. Bwanangu anaendesha 18 wheeler, yeye anaendesha box truck. Bwanangu anaendesha 18 fucking wheeler, anapata pesa mingi kumshinda. Bwanangu anaitwa Humphrey Salamba na anaendesha 18 wheeler, yeye anaendesha box truck. Box truck ni aka ka truck kadogo aka Kenyatta hakana pesa. So I need my money back.
Mwecheche.
I need my money back.
Too much information.
Too much information.
Yes. I need my money back. Huu ni umbwa takataka, alinikopa pesa zangu. Kama angejua kama anirudishi pesa zangu, angenikopa pesa.
Na hebu nikuulize
Mi sifanyi kazi saa hizi. Sifanyi kazi saa hizi.
Bobo,
Eh?
Popo,
Bobo, nikuulize.
Eh.
Popo.
Eh?
Before mkopeshe pesa mlikuwa na uhusiano gani na yeye?
Bobo, enda tu pole pole nikuulize.
Juu mtu mwenye unakopesha pesa anakuanga karibu na wewe.
Tuko na uhusiano, amekuja kwangu after nimezaa mtoto wangu wa mwisho. Niko na mtoto wa 15 months, niko na mtoto wa 19 months old. Alikuja alikuwa yeye na ex wake anaitwa Esther. Before Jennifer, ako na ex wake hapa Dallas anaitwa Esther. Walikuja kwangu wanalewa, wanalala kwa kiti yangu, wakaamka asubuhi wakaenda kwao. Mi nilikuwa najua huyo ex wake anaitwa Esther Egweno. Esther Egweno, huyo ndio ex wake. Huyo Steven Kiru ako na mama yake hapa, ana baba hapa.
Nini Popo?
Hivyo ndio namjua, hivyo ndio namjua.
Popo, umekuja kudai pesa yako ama kumuexpose? Umekuja kutafuta pesa yako ama kumuexpose?
Nimekuja hapa kumuexpose na kudai pesa zangu cause I need my money. Mtaniamini aje nisipomuexpose? Mtaniamini aje? Mtajuaje namjua? Eh? Mtajuaje namjua? Kama ni sitamuexpose, mtajuaje namjua? Mi namjua, kuna mamake hapa Dallas, naweza wa expose mamake hapa. Ako na mamake hapa na baba na kuna ex hapa anaitwa Esther Ogweno. I need my fucking money back. $200 aliniomba juzi.
Okay, nakuitishia pesa yako lakini nakuitishia pesa yako lakini Jennifer usike hapa, tuongee ukweli.
Eh? Eh.
Jennifer usike.
Aliniambia anataka kupatiana gift. Nani King Master ako hapa? King Master anajua. King Master anajua. King Master anajua. King Master anajua, anaishi na mama yake. Pesa zake zote zinaenda kwa hao malaya wa Kenya.
Kwa TikTok. Hiyo ni gani? Ah, wewe bwana.
Yes.
Koma wewe.
King Master anajua. Itani ukusha hapa, niko na evidence. Ni mimi niko na evidence. What the hell? Niko na evidence. Mimi nimekuja hapa na ubaya.
Hakuna mwenye mnajifanya hapa nyinyi ni magifta na mnakopesa.
So, King Master, this
Nimevumilia ya kutosha. Nimevumilia ya kutosha.
Mrudishe pesa bwana.
guy anakopa pesa
Fuck.
Ala?
this guy anakopa pesa aki express Jennifer.
Amesema Jennifer amemuomba pesa, niko na paka evidence. Alisema ati nitumie $200, niko stranded. Nikamuuliza bro, huyu ni kama brother yangu mdogo. Nikamuuliza bro, nini mbaya? Akaniambia si unajua tu. Eh.
Anajua, that's why amenikasirikia juu amejua juzi, karibu hata ananiacha juu karibu hata anipige juu sina kazi na sina hata nini, juu niko na mtoto wa 19 months kwa nyumba, sijaanza kazi bado. Niko Dallas, Texas, niko Arlington, Texas, niko Arlington, Texas. Bwanangu hakuwa
Nifollow.
Okay, Bobo.
anajua, karibu hata
Mali safi.
Guys, hawa watu wamejaza guest ni akina
ananipiga vibaya.
Mali safi.
nani?
Mali safi. Okay.
Eh.
Ni masaa ya evidence. Naomba tuoneshwe evidence zote tafadhali.
Okay,
Aya. Hebu mtatumia King Master hizo evidence.
naweza mtumia, yes, naweza mtumia.
Mtumie King Master to present our evidence ndio tuanze ku summon huyo kus. Nani King Master? King Master niko na simu moja umesonyesha tu.
Ali. Peter Kioi aliuliza kwa nini Bobo alikuwa na kiss Kush wakiwa kwa kiliko kwake.
Eh?
Alikuwa alijaribu kumkiss. Na baada hiyo story mmeacha kwa nini?
Thank you. Tumia King Master alafu utaweka kwa windscreen. Mimi nini? Mimi niko na simu moja saa hivi.
Haya, naweza ongea kidogo. Yeah. Haya, munipatie chance niongee kidogo, munipatie chance niongee kidogo jamani.
Haya, sawa.
Kwa hii story yote mimi kenye nimepanda kuambia hapa, hii story sasa kwa saa hii haijanihusu. Nimebaiwa fridge Samsung sasa si of Sani favored by God.
We, hebu shukisha huo mafla.
Hiyo ndio kenye imekuja
Shukisha huo mafla. Moderators, wacheni kupandisha tu watu ovyo ovyo.
saa hii naenda kununua, naenda kuchukua friji kwa supermarket.
Guys, shukisha hiyo mafla. Moderator, nami pana mafla hapa.
Mali safi nikwambie,
Eh.
guys, nitaendea viatu guys. Nashukuru sana, nitaendea. So mnifollow kwa
Na jana ulistakiwa uliacha kiatu kwa ule demu.
nitaendea mali safi, alafu waambie wanifungue kwa new account.
Aya, nani Peter Kioi? Peter, Peter.
Nitaendea. King Master niambie. Yes.
Nataka huyu akishaleta evidence ni play, mi aliniletea complain. Ni play venye alisema. Sawa sawa. Sasa kuna watu wengine, kuna watu
Unajua nini, nimetumia King Master, King Master nimekutumia. King Master nimekutumia.
Nani ako na echo?
sawa, wacha
Nani Bobo uko na echo? Enda kwa WhatsApp rudi.
Mi najua Bobo alikuwa anataka Kush.
Ate?
niende chai nione amenitumia nini dakika moja.
Bobo alikuwa anataka Kush.
Aya, sawa.
King Master tulia.
Wewe uelewi hii story. Kwa nini alikuwa anamtumia
Wacha tuongee.
Hiyo ndio Kush
$200?
Wacha tuongee ukweli
It's
anatumia, hiyo ndio Kush
bila
a love gone sour.
anatumia kwa watu. Hakuna mtu anataka Kush.
Mwiti. Mwiti. Mwiti, wacha tuongee ukweli. Bobo mute. Mute, mute Bobo.
Kush anakaa kama omena.
Wacha tuongee ukweli.
Kush anakaa kama omena.
Wacha tuongee ukweli. Mali safi, wacha tuongee ukweli. Na hakuna kushukisha mtu.
Eh.
Ile ukweli ni hii. Unaona King Master ako so happy because ni Jennifer anachambwa.
Eh.
Unaona Bobo alikuwa anajaribu, alikuwa ana kiss Bobo.
We nani Peter Kioi, Peter Kioi, Peter Kioi, kama umekujia kudefend Jennifer, defend Jennifer wewe peke yako.
Kwani King Master sio ni neighbor yangu tu hapa nakujua.
Mimi sina chuki na mtu, na mtu akileta complaint kwa meza yangu lazima nilete, because chai ya watu mnakunywanga bwana, chai ni chai.
Wewe King Master uko happy because ni Jennifer anachambwa. Yes, wewe unataka Jennifer achambwe, lakini story ni ya Bobo, relax.
Unanipigia kelele bwana.
Wewe unataka Jennifer achambwe.
Nani Bobo, can you drop urudi?
Bobo, enda WhatsApp urudi.
Bobo, enda WhatsApp urudi. Guys, si
Mnasema mali safi, hebu sikiza. Mimi huyu dem alinipigiaga like kitambo, ilikuwa last year.
eh.
Unaona?
Eh.
So leo amenipigia asubuhi akaniambia, "King, niko na issue." Nikamwambia uko na issue gani? Akaniambia niko na issue, Akush anakopesha pesa, ana gift Jenny, but mimi hataki kunipatia pesa yangu.
Si pia mimi as a good listener, mimi nikamsikiza. Unaona?
Ah.
Sasa after kumsikiza ndio hiyo sasa amekuja hapa kujiexpress. Sasa mimi siko behind hiyo kitu.
Ah.
Sasa wacha chai ikiletwa hapa, kama we ni gifter, kama huna pesa, wacha kujifanya, wacha kuexpress watu hapa kwa Kenya na huko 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 unateseka.
Lakini why are we expressing women mpaka tunakopa pesa?
Yes, huko hata hauna makao, unaishi na mama yako.
Lakini Tuulizane, Mali safi, tuulizane.
Eh?
Leo chai ya ex wako imeletwa hapa, mbona unachochea sana? Mali safi wewe
We, I don't give a fuck about that Peter Kioi. Sawa sawa, chai yangu pia wanakunywanga. Mali safi.
Mali safi.
Sia wanakunywanga chai yangu ama?
There's nothing like ex here.
Si wanakunywanga chai yangu?
There's nothing like ex here.
King Master, you are bitter. You are very
Ah, kuna utakunywa saa hii.
Listen to me.
Na niko
Listen to
Guys, hebu pandisha Bobo, mpandishe
hapa.
Wacha tusikize Bobo peke yake.
Bobo.
Bo ni ex wa Kush.
Sikieni, mimi sijawahi date Kush.
Mimi mpandishe Bobo.
I swear to God. Nimemjua akiwa chali ya Jennifer. Nimejua Kush akiwa chali ya Jennifer.
Aha.
I swear on my God.
Bobo, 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 nataka kuhoji Bobo lakini mtu asiongee.
Eh?
Bobo, how do you meet Kush baby bwana Jennifer?
Nilimeet Kush wakiwa na Esther Ogweno. Esther Ogweno.
Who is Esther Ogweno to Kush?
Esther Ogweno, they're still dating up to now. Chini chini, but Esther Ogweno is Kush baby mama, whatever friend, whatever they've been fucking. 'Cause wamekuja kwangu wanalewa, tunakunywa, wanalewa, wanalewa kwa living room pamoja. Mi nilijua Esther Ogweno alikuwa bibi ya Kush. Una understand?
Aha.
Esther Ogweno ako na mtoi, but mtoi si wa Kush. Wamekuwa pamoja, wamechukua apartment pamoja, they've been living together here in Dallas, Texas.
Aha. Aha. So
Dallas, Texas.
Kush alikuambia nini akikuja kukopesa pesa?
Aliniambia, "Sis, I'm down. I'm so down.
Aha.
I need to gift.
Aha.
Hata Jennifer sijamgift. Nimekuwa sina job in the sijui fucking 2 weeks, sijui truck ilichukuliwa, anaendeshanga box truck."
Ai. Ah.
Nikamwambia sina shida, hata sikwambia bwanangu.
Aha.
Bwanangu amenipigia makelele juu ya kumpatia hiyo $200. Amenipigia makelele, tumekosana, hata hatuko vizuri saa hizi mpaka saa hizi juu nilimpatia $200, nimpatie $200 na bado sikumuomba ruhusa.
Bobo nikuulize. Bobo, nikuulize. Bobo,
Nikaambia Kush, Kush akaniambia na kurudishia hii pesa Monday morning.
Bobo, nikuulize. Bobo, nakuuliza swali.
Aliniomba hii pesa Friday jioni.
Bobo Bobo, nakuuliza swali.
Eh? Eh, eh.
Nakuuliza, Sikusha alikuwa kwako?
Akuwa kwangu, alini video call, alini video call kwa WhatsApp.
Alikuja kwako.
Eh?
Alikuja kwako kwa nyumba.
Na mkakula taki.
Akuja kwangu wewe, kwangu sio rahisi. Mi naishi Arlington, Kush anaishi Dallas. What the fuck are you talking to?
Wewe Bobo, Bobo, Bobo,
Wewe uko Kenya ujui. Mi naishi Arlington, Kush anaishi fucking
wakati
Kuja kwako na mkakula taki Bobo.
Dallas.
Bobo, Bobo,
alikuja kwako mkakula kila kitu.
Kwangu, yeah,
tumesema ulipika mpaka kaki kwa nyumba yako.
Hey,
alikuja kwangu Thanksgiving na tukakula turkey na venye alitoka bwanangu alinipiga.
thank you.
Bwanangu alinipiga.
Thank you. Bwanako hakumuona.
Bwanako alikupigia nini?
Bwanangu alinipiga venye alitoka hapa, tulikula turkey hapa kwangu na akapost
Eh,
Alikupigia nini? Bwanako alikupigia nini?
status WhatsApp. Alinipiga juu alikuwa anafikiria tuko na something na yeye juu nilimleta kwetu.
Exactly, because you have that something.
Yes.
Your husband is right. Because mlikuwa na hiyo kitu.
No, we didn't have anything. We didn't have anything.
Kwani bwanako aoni alikuwa anakupigia bure?
But bwanangu alinipiga.
Alikuwa anakupiga bure.
Sikia, wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Bwanangu alinipiga, alifikiria juu alikuja kuniomba msamaha baadaye. 'Cause I didn't have anything to do with Kush.
Mbona alikuletea mbuzi ukizaa?
Akunile alileta mbuzi nikizaa juu alijitolea.
Na wewe umelipa hiyo
Alinunua mbuzi, alijitolea.
Mali safi, bwanake alikuwanga wazimu kumpiga because the husband had seen something.
Alijitolea hata birthday ya
Thank you.
Tuna divert
So wait,
Bwanake aliona
bwanangu alipatia bwanangu
story, tuna divert
kitu.
wait, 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 Kush.
story, babe mambo.
$100. Alipatia bwanangu $100 after
Geoffrey mambo.
Poa.
nimezaa. Birthday ya bwanangu. Alipatia bwanangu $100 after birthday yake. Hii birthday yake juzi alipatia bwanangu $100.
Kuuliza.
Yes.
Haya, nakuuliza hiyo mbuzi mlikula, mlilipa?
Eh.
Mlilipa mamu?
Walibeba, tulikunywa tukalewa, the following day wakabeba yeye na bibi yake Esther Ogweno.
Mlilipa mamu?
Esther Ogweno
Okay, sawa.
Na sasa hebu
walibeba yote,
Nyamaza basi.
ngojeni na Bobo sasa.
Nyamaza mamu.
walibeba.
Ndio bwana yako hakuwa anajua ama?
Tulikuwa wote, si uangalie status yake. Jennifer anajua, Jennifer si anajua, tulikuwa wote.
Wait, na, Bobo, Bobo, hii taki ilikuwa ya bwana yako ulichinjia nani?
Bwanangu ndiye alipika, tulikuwa wote.
Ulichinjia
Jennifer anajua, Jennifer hata aliona video call.
Bwana alipikia mpango wa kando.
What the hell? Shit, taki ya bwanangu aje, motherfucker.
Mali safi ni mbaya. Mali safi ni mbaya.
Motherfucker.
Bwana alipikia mpango wa
Mali safi, mimi niko na swali.
ni
kando.
Bobo, Bobo, kwa nini hiyo siku bwanako alikupiga?
mbaya.
Kwa nini alikupiga hiyo siku?
Peter angalia WhatsApp. Peter nimekutumia, angalia hiyo
Alinipiga venye
Hujatujibu.
evidence nimeweka hapo WhatsApp cause mimi nimekataa.
ametoka, juu sikumwambia anakuja, juu sikumwambia
Deni ni deni, arudishiwe pesa yake.
Peter angalia.
Mtu akikopa amekopa.
anakuja.
Deni ni deni, usiseme ya kwamba kwa nini.
Lakini wacha nikuambie, hebu ngojeni guys.
Amenikopa, niko na evidence amenikopa. And I need to release my money.
Ngojeni guys, ngojeni guys, ngojeni, ngojeni. Mimi nasema hivi.
Shit. Ati bwanangu, motherfucking shit.
Kuna pesa ya kukopa. Wait. Mimi nasema hivi, kuna pesa ya kukopa na kuna pesa ya kupewa. So kama hebu nyamaza bude bobo.
Alinikopa.
So kama Kus aliambia nani ataregesha, hiyo ni deni. Unaelewa you guys? Lakini bata, wacha nikwambie, ukisema nani alileta mbuzi, tuseme nani pia moderators kindly behave. Moderators, you are overworking.
Mtoto wangu ako 19 months sahi, alileta mbuzi mtoto wangu akiwa 3 months.
Moderator, hebu nyamaza bobo.
What the hell are you talking about?
Bobo nyamaza kidogo. Moderators, moderators please.
Hey.
Stop doing that to change change grill.
Mali safi nimetumia evidence.
Nini bana moderators?
Mali safi nimetumia
Ngoja
Mtoto wangu sasa ako
evidence.
nione moderator mwingine anafanya hivyo
19 months. Amenikopa mtoto wangu akiwa
Mali safi.
nimtoe moderator.
19 months, alileta
Ah, Bobo ngoja,
Eh?
mbuzi mtoto akiwa 3 months.
ngoja Bobo, ngoja Bobo. Nimetumaniwa evidence lakini sasa waambie wanifikishe 1000 kwa hii account ndio niweze kufungua kamera niwapatie evidence.
Eh.
Ndio iko hapa niko nayo. King Master
Na nini bana moderators?
Guys, nifikisheni 1000 kwa hii account.
Guys, hebu follow Peter Kioi.
Huyo mbwa mimi nitamstaki kwa authorities.
So, this is what I want to say. Goja, goja bobo, bobo goja. Guys, I think when someone ukisema alileta mbuzi na ni Kus pia alikula bata. So wamelipana, si ndio?
Nani? Mali safi alileta mbuzi mtoto akiwa 3 months. Sasa mtoto ako 19 months.
Na ulimchinja na yeye akikuja kwako na demu wake ulimchinjia nini?
Sija, alikuja kwangu mtoto akiwa 3 months, wakaleta hiyo mbuzi, tukachinja hiyo mbuzi mtoto akiwa 3 months. Sasa saizi 19 months bado nilipishe hiyo mbuzi, unilipishe hiyo mbuzi.
Aya, sasa wewe usiata wewe walikuja wakakula nini kwako? Ulichinja inaitwaga what?
Taki bwanangu alinunua, bwanangu alinunua.
Ulichinja taki. So akakula, si mlilipishana hiyo. So guys, umejua kuna
Yeah, bwanangu alinunua taki na hata kuja na huyo ex wake juu alikuwa na Jennifer, walikuwa na Jennifer kwa simu 24/7. Walikuwa na Jennifer kwa simu. What the hell? Ai.
na uliona kama ni kama Jennifer
Mali safi,
Safi.
alikuwa wait.
kabla muendelee, kuna kitu nauliza.
Mali safi.
Eh,
Kwani Jennifer yeye anatongozwa na kila mtu?
Kush ni bwana ya Jennifer.
nashangaa.
Kush ni bwana ya Jennifer.
Kwani Jennifer kila saa yeye ni
Guys, hebu mweke Peter Kioi big screen.
Sema bwana mabenten.
bwana wote amechukua hii TikTok? Kwani ako na nini?
Ben 10, Ben 10, Ben 10.
Hey, sasa mali safi, madiwanzi wawili zikishikana itakulwa pesa hadi ikishikana.
Alafu kitu ya pili, hizi wewe babe, ongojea. Alafu kitu ya pili ni mali safi, hizi vitu wakichinjia ujue ni damu wanamwaga.
Hebu ambie.
Huyu mbwa alikuwa kuja Januari aone Jennifer Januari, akaogopa Trump, akaogopa
Hawa ni wachawi
Nani ni wachawi?
Trump.
kuchukua hiyo nini mbuzi na mwingine achukue taki.
Alikuwa kuja mali safi.
Unajua taki inafunika watu yani mpaka hata hatuoni wengine. Halafu mwingine ameleta mbuzi.
Alikuwa kuja Januari, alikuwa anakuja Januari Kenya, hakukuja, anaogopa.
Nimekuambia msifikirie uchawi ni Kenya peke yake, mpaka majuu wanajitengeneza.
Ah,
Ule alimwaga damu akadunga ile mbuzi ilikuwa na kijiti kwa matako.
ah.
Anaishi na mama yake, anaisha box truck, anaisha box truck.
Ai. Sasa Geoffrey umeanza kutuletea stori za jaba.
Ana mbele ananyuma.
Sio za ajabu mwiti, mimi najuanga vitu.
Bwanangu amesema nimuanike hapa, ana mbele ana nyuma.
Babe, hebu relax, babe, hebu relax. Geoffrey, hebu relax baby. Hebu mute.
Okay, bye.
Nasema huyu mbwa anaendesha box truck, ana mbele ana nyuma, anaishi na mama yake. Mama yake ako hapa Amerika, ni mlevi chakari, ana mbele ana nyuma. Pesa yake ni kutuma tu akipata, but that's not my business. That's not my business right now. I need my money back.
Okay, sahi, okay, Bobo, okay, to Mali safi.
I don't give a shit.
Mali safi.
Eh, eh,
I don't care what people will say, but what I say is tunadai Kush sio Jennifer. Jennifer husiki hapa because hata sahi Mali safi
Ah, hakuna watu
King
Anahusika,
walikulwa
Master, King Master,
anahusika,
pesa kama
onyesha
ananyongesha
walisema
pesa zangu
Benten wake na pesa za
deni bwana.
nimempatia.
wenyewe kwa nini?
Kwani ni kesho?
Jennifer, rudisha pesa.
Hakuna kushuka kotu mtu.
Rudisha pesa Jennifer.
Walipe. Kwani hizi madiwanzi wawili
Jennifer ndo
King
wamekula
alitumiwa hiyo
Master, King
Jennifer, rudisha
pesa.
Master,
$200. Wewe ulitumiwa
walipe bwana.
King Master, onyesha
Ala.
$200 ukinyongesha Benten.
pesa yenye huyu mtu ananidai. King Master, Malisafi yake King Master big screen, big screen. Aonyeshe pesa zangu. Nimepatia mwanaume
Peter
Jennifer ndo
$200.
Kioi, hebu tuma hiyo, eka hiyo screenshot bro,
alitumiwa hiyo pesa.
Sifund wanaume.
nimekutumia bro.
Mimi sifund wanaume, niko na mwanaume. Amenizalisha watoto wawili.
Aha, twende nalo.
Niko na mwanaume.
Jennifer, kuja hapo ulipe mapesa za watu zenye uko nazo.
Amenizalisha watoto wawili.
Ni Jennifer anafaa kulipa.
Kusha kuja hapa nipatie pesa zangu. Mimi niko na mwanaume amenizalisha watoto wawili.
Babe, wacha nikutumie. Babe, wacha nikutumie uone deni yenye nani yako nayo.
Yes, niko na mwanaume bobo, wamboi, bobo, niko na
auliza kwa hii guest Mali safi, kwa hii guest
eh.
mwanaume.
tuko na babe. Mali safi, kwa hii guest tuko na babe. Tuambie babe ni nani?
Hebu Mwiti, hebu nani Malisafi, hebu mpandishe ndio huyo Steven.
Hebu tuambie babe ni nani? Babe ni nani hapa?
Steven is him. Hebu mpandishe.
Big Daddy, wacha nipigie kwanza.
Steven, anaitwa Steven.
Big
Tuambie
Yeah, Steven ni yeye.
Daddy anamjua, alikuwa kwa Big Daddy,
babe ni nani?
Oh.
alikuwa kwa Big Daddy wakasema Nyakwar anamdate.
Big Daddy tulia.
Alikuwa chalia
Big Daddy.
Guys,
But Bobo
Nyakwar.
hebu maliza huyu Steven.
umejiangusha mazee.
Alikuwa
Nani ndio
200 unadai ni kama unadai
chalia
babe hapa?
thao.
Nyakwar.
Nani ndio babe?
Si tumekula pesa
Alikuwa chalia
Mko
zako hapo usiku na mchana na
Nyakwar.
Steven, guys.
hata tuulizwi shit.
Nataka kujua babe ni nani hapa babe.
Wait, wait, Bobo.
Hiyo babe ndio tunataka kujua.
Bobo, Steven anaitwa Steven, ni huyo.
Alikuwa chalia Nyakwara, akaacha Nyakwara akaenda kwa Jenny.
Eh.
Alikuwa chalia Nyakwara.
So Bobo, umeexplain side yako.
Nalo kanyaga.
Akaacha Nyakwara akaenda kwa Jennifer.
Bobo. Wait, hey.
Yes.
Bobo, umeexplain Bobo, umeexplain side yako.
Niongee, niongee. Shh. Acha niongee, acha niongee.
Ndio Ben 10.
Wait, umeexplain side yako, wacha aongee.
Acha niongee.
Steven, mambo?
Huyo ndiye yeye, mpatie ni mic. That's him.
Eh, mambo mali safi.
Poa sana. Huyu Bobo ameleta complaint hapa au tulimkopesa pesa umekula mpaka taki kwake.
Huyu mbwa ameniblock, afungue kamera.
Na Bobo nyamaza.
No, no, sio ngoja, ngoja, ngoja nimalize.
Nyamaza tukusaidie basi.
Ngoja.
Si unyamaze Bobo.
Ya, nyamaza kama pesa yako, kama hapa pesa yako kweli atarejeshewa.
Po, unaongea kama generator pia wewe. Jesus.
Aya, Steven, huyu msichana anaitwa Bobo aka Wambo anasema ulimkopesa pesa utumie Jennifer gift because Jennifer alikuwa na kupressure.
Yes, mali safi, endelea mali safi. Aha. Aha.
Ulikopesa 200,000, $200.
Aha.
Ya pili ulienda kwake mkakula taki na ex wako.
Aha.
Ye wewe pia ulinunua mbuzi. Hebu tu explainie without mtu kuinterrupt.
Okay.
Do you know Bobo?
Sawa, sawa, mali safi.
Eh.
Tumejuana na Bobo through my ex anaitwa Esther for a couple of years.
Okay. Aha.
And from that wameishi wanakuja kwangu na mimi naenda kwao.
Aha. Yeah, yani hiyo ni family friends.
Kwa mama yako, sio kwako, kwa mama yako.
Yes.
Ngoja Bobo, I'm going to drop you because umeji-explain sana. Guys, lazima tuangalie zile side ya pia boy child. Mnaelewa? Go Bobo, kindly nyamaza tafadhali.
Kwa mamake.
Wacha explain, utajitetea. Wachana kwa mamake mahali tumeisha ameishi. We don't want to care, please. Tuko nao hapa gani Bobo, the case is here is money. Mali anaishi is none of our business, please.
Yeah, wacha niongee nimalize then yeye achukuliwe. Sawa.
Eh.
So tumekuwa tunatembeleana as friends, alright? And bwanake ni rafiki yangu sana sana.
Yes, yes. Yes.
So sisi tumesaidiana in another way, in different ways.
Yeah, because you are family friends, yeah.
Yes. So pia yeye amenikopa do
Aha.
kama hajazaa huyu mtoto wa pili.
Alete evidence, alete evidence.
Ngoja, sio ngoje, ngoja.
Ngoja guy. Eh?
Kama hajapata huyu mtoto wa pili
Aha.
na nikanyamazia.
Ah.
And out of that na hii sitaki cause anataka tufike pahali penye itafikia hata bwana yake na I don't want to do that.
Yes, afikiwe bwanangu, afikiwe, anajua.
Ah.
Fucking anajua. We ni muongo, mwizi.
Sio sio ngoja, ngoja, ngoja.
Bobo nyamaza please.
So umesema nilikukopa 200.
Okay, wait. Steven, Bobo, Steven kidogo, wacha ni explain ya Bobo. Here we let us say discuss issue with respect because no,
But Malisafi, what if ananidanganyia? Ni muongo.
Ngoja,
Alete
Bobo,
ngoja.
evidence.
utajiexplainia Bobo, utajiexplainia baadaye please. Mnjia mstaki hii platform yangu ikuwe na matusi. Matusi tuliachana nayo. People solve issues because remember this guy amekuwa family friend for long, Bobo. Like respect that pia. So amejifanya mzuri.
Ni safi. And on the other side, usisahau pia Bobo pesa yake ni $200. Pia ako na uchungu. Usisahau hivyo.
Yes, unless
Yeah, sawa sawa.
Tusichukue one side.
analipisha, unless analipisha ni amegift bwanangu.
Tusichukue one side. Wacha tusikie side ya Steven.
Sisi one side. I just want to see both side. Bobo, Buraita, can you stop muting Bobo, please?
Yeah.
Aligift bwanangu $100 unless analipisha nita understand.
So nataka
Kama analipisha nita understand. But kama nimekopa alete evidence nita accept.
aya, so aya, nyamaza Bobo, Bobo nyamaza aji explain. Unajua wanaume wajui kuongea nini sana.
So mimi nilimpigia simu
Ah. Aha.
nikamwambiaje, nikajua sasa nikajuaje nitafanya trick moja. I'm gonna tell you I have a problem, I just need $200 and it was on a Friday.
Aha.
Nikamwambia nitakurudishia on a Monday morning, right?
Aha. Which you may accept ulimkopesa.
Yeah, through my trick to get the money.
Okay.
So akanipigia simu sikuchukua, nikapata kama amepiga simu, nikapiga simu back, nikamwambiaje bado sijapata pesa, wewe ngoja, unaelewa?
Ah.
Sasa after that akapeana namba yangu from a known person, akanipigia na akanitext. I did not reply back. Akapea mtu mwingine, I did not reply back. Nikamblock.
Why? Sis ana complain ulimblock. It is true.
Yes, I did kupatiana namba yangu to different people.
Because I told him Usini call bwanangu akiwa juu siku anataka bwanangu ajue nimemkopesha hiyo pesa. Huyu mjinga ni mpumbavu.
Please, usinitusi tafadhali.
Weka hiyo pesa tu usinirudishie.
Wait, Bobo, Bobo,
But wewe ni mjinga, mpumbavu wa mwisho.
Excuse me, Wambo. Excuse me, please. Unajua ukila, unajua I know wewe ukila unaongea out of alcohol, please.
Wambo.
Sijalewa, sijalewa.
And don't expose my family here 'cause I don't see the worth of coming up kusema nini nini.
Ebu Steve,
Oh my
Wewe unanichezea, nitawa expose wote, wewe unijui wewe mjinga wewe.
one minute. Ah, Bobo, hebu ngoja, Steve, one minute, Steve.
Nitawa expose wote mpaka
Bobo.
Endelea.
mama yako. Wewe unijui.
Hebu nikuulize Steve.
Go ahead.
So ulikopa pesa kujilipa deni yako yenye uliwahi mkopa ama because you said you tricked her, which alikuwa na deni yako?
Yes. Yes, I did a trick.
So she also owes you money ama?
Yes.
How much?
No, she doesn't, I doesn't owe him.
How much? Wait, wait, Big Daddy. Steven.
Nimemblock for a long time.
Show us the evidence.
Ngojeni.
Wacha lete bwanangu hapa.
Steve, tuoneshe evidence yako akikopesha.
Wacha lete bwanangu hapa. Let me bring my husband here.
Wait, how much?
Let me bring Humphrey here.
Steven, how much?
Steven anakuwa how much?
How much Bobo on you?
500.
500.
Lakini Bobo pia ni dwanzi. Uko na 200 mia mbili msee.
Sasa alete evidence. Mimi nimetumia pia
I don't believe that story,
Evidence, evidence,
kutumia evidence sahihi.
Mali Safi, I don't believe Steven.
Nakutumia evidence. Babe, nakutumia evidence sahihi.
I don't, I beg to disagree. He believes Steven. Uongo.
Evidence.
That is a lie.
Evidence ikikuja
Steven, do you have evidence that this lady on you?
I It's a lie, I see.
Mali safi.
Mali safi nimekutumia chenye nimemtumia, si ndio?
Mali safi.
Zelle yangu nimemtumia, nimekutumia.
Mali safi na kutumia evidence.
Huyu ni mbwa, ana pesa ghasia takataka, hii ni kondoo.
Ndio Peter Kioi ako na mchezo.
Na ikiwa umedanganya kijana,
Okay, please, hebu acha kunitusi.
Hii ni kondoo,
I will bury you until you die in America.
Guys, wait, hebu ngojeni.
Mark my word.
Ngojeni, tukiongea wote tutasolve
Kama
Hii
issue.
umedanganya,
itakushikisha hii ajui bwanangu, hujui bwanangu wewe, hujui bwanangu.
Babe, hebu relax, uongeleshwi. Geoffrey, calm down. Si wewe unaongea.
Guys, how will we solve this?
Nitakushikisha wewe $200.
Kama amedanganya, atajua juu.
How will we solve this? Wait.
Go ahead.
How will we solve this kama kuna kila mtu anataka kuongea?
We, Steve, hebu tuma evidence ya hiyo 500 yako basi ndio
Big Daddy.
Nitafutieni address yake,
Hebu mtumie nani Steven?
tujue tumeitoa kwa nini ni minus hiyo deni yako.
Nilikuwa nimetuma through Cash App.
Hebu ngojeni Steven, can you send
Niko na address yake, niko na address yake, ataenda jela huyu.
It's okay, it's okay. Go ahead and do what you want.
Order, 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 Bobo, order.
Huyu mbwa ajui,
Acha tusikie Steven.
Guys, tukuwe na order.
anajua anacheza kwa Jennifer.
Go ahead and do what you want.
Huyu mbwa ajui.
Bobo, pesa za US, pesa za US huwezi peleka mtu jela.
Chill, calm down, Bobo, Bobo, mute, mute tukusaidie mami, mute
Malisafi, hebu mute
Pesa huwezi peleka
tukusaidie.
hapa niwaambie kitu moja.
mtu jela.
Big Daddy
Au watu
Eh.
nisikize, Big Daddy nisikize.
ama Big Daddy, cheki,
Deni agreement, deni bila agreement
Big Daddy
hao watu wa US
bila anything huwezi peleka mtu jela.
nisikize. Big Daddy naweza kuongelesha.
hawakosani. Mark my words.
Big Daddy.
So
Mimi
Nakusikia.
Siku moja mtakuja kuniambia hii TikTok.
na respect na respect Divo.
Biggie.
Nani Bobo
Mali safi, na
Na uganga ya
nyamaza.
respect Divo.
Jennifer ni real.
Steven nyamaza.
No, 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 no.
Big Daddy, Big Daddy nisikize.
Whatever ile Mungu aliye juu.
Uganga ya Jennifer ni
Hebu
Mali safi.
real.
ngojeni.
Mtu anakopa ndo
Kwa hii topic.
Eh, nyamazeni niwaambie hapa.
Ngojea, ngojea Geoffrey, Geoffrey, ngojea.
Hiyo uganga ya Jennifer ni ya ukweli walai.
Bobo, Bobo, dakika moja niwaambie.
Eh?
That you can sue. You sue somebody for $200.
Bobo, dakika moja, Big Daddy nyamaza.
How much are you going to spend on a lawyer for $200 jamani?
Wacha tu niwaambie kutoka kwangu because nimetumwa na ni Mungu anamenituma.
I don't care, nitamuonyesha hell, nitamuonyesha hell huyu motherfucker, nitamuonyesha hell.
Wacha niwaambie.
Nitamuonyesha
Geoffrey, hebu ngojeni
Nyamaza
hell, ngoja
Bobo.
Bobo, ni dakika moja tu
Geoffrey
pesa.
Go
Nitamuonyesha
niongee because
ahead.
huyu mjinga hell.
sijaongea.
Go ahead.
Ongea si wote
Ah, jameni guys, tutasolve
Nitamuonyesha hell.
basi, hata mimi naongea.
lini?
Ai. Rada.
Tutasolve lini guys?
Eh?
Mahali safi, wacha nikuambie, hao watu hakuna kukosana kwa popote.
Tutasolve lini?
Kitu nimekuja nimegundua hapa, Jennifer ni nyoka.
Namrespect sana. I respect him. But guess what? Yes,
Mark my word.
Jennifer.
Geoffrey, Geoffrey, na respect huyu mtu.
Jennifer ni nyoka.
Huyu mwanaume namrespect sana. Mali safi, huyu mwanaume namrespect sana.
Jennifer, kuna madawa wanajipaka kwa uso, wanaingia TikTok.
Namrespect big time.
Mark my
Wait.
Jennifer kweli ni hiyo uchawi ya
words.
Ngoja, ngoja. Geoffrey unasema aje?
Jennifer ni real.
Geoffrey unasema aje?
Ni uchawi ya ukweli.
Big Daddy, na
Hiyo uganga ya Jennifer
Hao watu
respect Steve
ni ukweli, ni real.
hawangekosana.
sana.
Okay,
Bwana.
Ndio maana mimi
babe, hebu ngoja.
I
Babe,
nashindwa huku wanawake
respect
babe, hebu ngoja.
wadogo wanakimbiza.
so much.
Babe, calm down. Babe, babe, hebu calm down kwanza.
Nimewaambia wale ni hatari kwenye lango. Ogopa kenye
Calm down.
Guess what?
nimewaambia.
Ngoja Geoffrey, wacha nikwambie Geoffrey.
Aya, so Bobo amesema, Bobo kidogo tu.
I sit.
Bobo kidogo. Bobo amesema mali safi.
I sit guys.
Wait, ngojeni kidogo.
Mali safi.
Please, guys, I'm gonna sijui ni drop kila mtu nipate Bobo na nani because this is too much, please. So, Steven,
Safi, I really respect Steve sana na respect.
Bobo hebu nyamaza. Steve.
Yeah.
Yes, nakusikia Malisafi, nakusikia.
Steve. Do you have evidence proof that this lady alikukopesa 500?
Okay, nilikuwa na I sent through Cash App and my Cash App was blocked. I cannot access my cash.
Uongo, huyu mwanaume ni muongo.
Hiyo ni uongo bwana, uongo.
Uongo.
So Steven,
It was on
Nilimsendia money through Zelle.
ngojeni, ngojeni.
2024.
Mali safi.
Guys, ngojeni.
Nilimsendia money through Zelle.
Ngojeni guys, ngojeni to solve this case issue because
Alisema Cash App yake haifanyi.
Bobo
Huyu ni
nani?
No, anasema no, sikiliza.
nyamaza, nyamaza Bobo, teremke.
Malisafi anasema
Nyamaza, walk.
So Steven, do you have that $200 muregeshe story ishe?
Yes, nakusikia.
Because hii mambo ya kupika ma family, because you guys you still need.
Huyu ni umbwa hana pesa. Huyu ni
Ah.
Bobo, si unyamaze.
umbwa hana pesa.
Si unyamaze tusikie side yake of the story.
Bobo ngoja, Bobo ngoja.
Huu ni nini? Ah.
Because Steven, because akona evidence ulimwomba pesa.
Okay.
To avoid this, because you guys may still need each other tomorrow. If you have $200, can you send to her story ishe? Because anasema umemblock. Hakuna vile angekuwa access, ni hapa ndiye
Yes, I did block.
Hakuna, hakuna hata bwanangu amemtafuta, ameblock hadi bwanangu.
angekuwa access.
Ameblock hadi bwanangu. Huyu ni
Nimeblock
So Steven, because the reason why Bobo amekuja hapa because you block her.
umbwa, takataka. Takataka umbwa hii.
You block her, hakuna venye angekuwa access. So can you, kama uko na hiyo 200, sumregeshe?
So okay. Mi hakuna pesa
Mali safi, mali safi.
Ah.
Tukirudi hapa nyuma, umesikia akisema aje hiyo chali ilikuwa chali ya Nyakwara, kaachia Nyakwara akatoka akaenda kwa Jeni. Sawa sawa, twende nalo.
Ilikuwa chali ya Nyakwar, akatoka kwa Nyakwar akaenda kwa Jennifer.
King, wewe Bobo, kwa nini unaita King Master babe?
Niko na evidence, niko na evidence, niko na evidence, niko na evidence.
Wewe kwanza mali safi.
You saw his evidence.
Niwatumie evidence,
Wait,
Huyu Bobo anaita King Master babe kwa nini?
niwatumie evidence.
Hata kama nilikuwa chali ya
Nilikuwa
Niko na evidence.
Nyakwar, shida yako iko wapi?
naita Geoffrey wewe, Mwitini kome wewe.
Hata kama nilikuwa chali ya Nyakwar, what is your problem?
Sasa alikuwa ananiambia.
Alijipia Nyakwar brother yake casket.
And these things
Alilipia casket brother ya Nyakwar. Alipia brother ya Nyakwar casket.
zinaletwa juu ya King Master. Na you were promoted.
Yes, alipia bwana brother ya Nyakwar casket. Huyu, huyu.
Nani, wacha nikuambie hivi.
Mali
I need my
Steven, kama hivi ndio
safi naomba
fucking money back.
unafanya kama ikuwa ukweli.
mali safi.
Umbwa hii.
Mali safi naomba kuongea.
Baby mama ex wako
Naomba
Takataka wewe.
ako busy na watoto kabisa, lazima watoto walipe.
Guys, tutukue na decorum please.
I need my fucking
Geoffrey,
Watoto wa Steven lazima
money.
Up
naomba kuongea.
walipe.
Jennifer, up Jennifer, mali safi, up
Guys,
Naomba kuongea.
Jennifer.
moderator up Jennifer.
Nani mali safi, wacha nikuambie. Bobo, si huyu amezaa huko America na ex wake.
Sisi tunatoa nani sasa?
Akure ex wake kama ako hapa. Maidia kama uko hapa.
Hajazaa, ana sperms, haezi zaa. Huyu haezi zaa.
Excuse me, Wambo, please, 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 usinitusi.
Mupeleke.
Please, please, please.
Amezaa Kenya, huyu amezaa Kenya, sio Amerika, amezaa Kenya.
Na watoto wa Amerika ndiye ajue kulia
Please, please, please.
Hebu nikuulize,
watoto is not
Usitukane heshima.
guys, ngojeni nikuulize. Steven, have you ever have love issues na nani na Bobo? Because hii hasira there's something.
Love issues gani? Niko na hasira juu ya pesa yangu. Mi niko na hasira juu ya pesa yangu. My money. I need my fucking money back, $200.
Aya, Steven,
Anirudishie pesa yangu nimuache. Anirudishie pesa yangu mimi nimuache. My money 200.
Steven,
Nimekutumia evidence.
Aya, okay, acha,
wait, Steven, this lady
Nimekutumia evidence.
okay, acha fanya hivi, fanya hivi.
amekuja hapa.
Si uko Dallas.
Nimetuma evidence.
Si uko karibu na Dallas County.
Niko Dallas, niko Arlington, Texas. Arlington,
Mtakio usiweke hiyo evidence.
Go ahead, go ahead.
Texas.
Ah,
Niko Arlington, Texas.
Go ahead and report. Go ahead and report.
Tuma money yangu.
Ah, Steven,
Na nitakupea address
Send my fucking money back.
Steven,
yangu mpya.
Shit.
Nitakupea address yangu mpya. Go ahead and
Mi sijali,
Steven,
report.
sitaki address yako, sitaki address yako. I need my money. I need my money. Sitaki address yako.
Steven, Steven.
Sina shida na address yako.
Hebu umejua Bobo, we can't solve this because unaongea sana, so you will not get your money.
Na wewe Bobo hatukulipi kwenda huko. Usitupigie makelele hapa kila wakati ukiambia nyamaza unyanyamaza,
Umejua Bobo, Bobo,
No, huyo mjinga nimemtafuta sana ndio nimekasirika.
usitukule akili. Kwani si ni polisi unakuja kutushautia?
Nimemtafuta sana.
Sasa
Ah.
I'm sorry Mwiti.
wewe nyamaza mamu.
I'm sorry Mwiti.
Bobo unaongea sana.
Nimetafuta huyu Kush sana.
Bobo unaongea sana. How are you going to solve it?
Nimemtafuta sana. No, nani Kioi.
Kama unaongea
unakopesa mtu pesa na unamblock why?
Nimemtafuta sana
please.
Na
simpati.
Bobo si unyamaze.
mnapuku naye mnafanya ati mko na pesa
Sasa
Nimemtafuta sana simpati.
kwa TikTok mna gift watu.
Sasa King Master ndio nikaendea
Twende nalo bwana,
mali safi,
King Master.
kwani ni kesi?
Hebu ngojeni kidogo
Rudisheni pesa, deni ni deni.
Nimemtafuta.
guys. Wait, Bobo.
mali safi. Mali safi naomba kuongea.
Yeah, Bobo, how are we going to solve this?
Nimemtafuta sana simpati. That's why I'm so bitter.
Wewe Bobo nyamaza. Nyamaza sasa.
Okay.
Mali safi naomba kuongea.
Teni
Ah,
Ah,
atawakula mpaka mparare mikundu US.
naomba wewe Jeffrey tulia. Naomba kusema Steven, kama uko na deni ya kila mali safi, kila mtu udaiwa. Na hata mimi nadaiwa, hata unadaiwa.
ah.
Kuna way of solving issues. Kama unadai mtu already Steven amekubali anamdai, anadaiwa.
Jennifer ako guys, sijui ni drop nani?
Hebu Steven akubali kama anataka kulipa hii pesa iishe, lakini hapa ndani kando na pesa kuna maneno.
Aha.
Huyu mwanamke vile anafoka, kuna maneno na Steven.
No, ni ile tu nimemtafuta sana, mi sina shida, nimemtafuta sana, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimemtafuta ameniblock kila mahali, nimempigia na private call, nimechoka.
Ah, umedrop Peter Kioi. Jennifer, mambo.
Niko poa Malisa, wewe niambie.
Ulitumiwa this guy, are you aware bwana yako Steven anakopa pesa kukutumia?
Angalia vidole zangu, kuna pete.
We huyu kweli anatumia uganga huyu.
Kuna
We.
Kuna pete hapa.
Mwiti ngoja kidogo eh.
Nataka niambie huyu msichana na sitaki, sijakuja hapa na matusi.
Ah.
Nimekuwa kwa live yangu nimemsikiza akibweka na kila kitu anaongea ni jina yangu.
Ah.
Malisafi, kitu ya kwanza, watu wanajuana, mi siko US, niko Kenya.
Aha. Aha.
Kama Steve alikukopa do, sio mimi nilikukopa na hazikutumwa kwa simu yangu.
Ah.
Na kama alikuwa amekuja kununua gifts, bring the evidence. Alituma gift gani na alituma nini kwangu yenye ilitoka kwa mfuko ya pesa yake?
Ya kwanza Jennifer, are you dating Steve?
Nimekwambia about my dating affairs should not even concern you because hii kuuliza bibi yako anaitwa Na.
Ah, because jina yako imetoka. Wait.
Nimekwambia about my dating affairs should never concern you because mimi sijui umeoa bibi anakaa aje, sura anakaa aje, amezaa mtoto anakaa aje, mali safi. Focus. I don't even care about.
Ah, bibi yangu hayuko TikTok.
Nimekwambia hivyo. Nimekwambia hivyo. As long as hii kuletea chali yangu kwambia ndio chali yangu, it should never concern you.
Mimi sijui kuliendaje, but yeye alikuja na hizo vitu,
So umesema
Nimekwambia hivyo, ngoja kidogo, umekuwa hapa mali safi, huyu msichana akinitukana.
alikuja na hizo story. King ako na evidence. King ako na evidence.
Aha.
Umekuwa hapa huyu msichana akinitusi, akiniambia ati mpaka hata kuma yangu haiwezi toshea. Like how the fuck you should even talk like this? Mimi niko kwangu mpaka na end live nikuje hapa kwa live yako. Why should even mimi unijui Bobo? Kimasta, I know Kimasta unajaribu kuleta chai yangu kwa TikTok.
Wapi? Kuma yako naijua wapi? Nani ameambia kuhusu kuma yako? Steve hajaona kuma yako.
Mamboro ya nani ya
Umesema
Steve
Steve ndio
I was
anakutumia pesa.
ndogo.
here, nimekuwa hapa.
Steve
Amesema
Amesema wait, Jennifer.
anakutumia pesa, ajui kuma yako
mboro ya Steve ndio ndogo.
Nimekuwa hapa.
bado.
Amesema mboro ya
Anakutumia tu
Nimekuwa
Steve hawezi
pesa.
hapa.
tosa kuma yako.
I was here.
Ajui kuma yako venye inakaa Steve.
I was here. I was here.
Hawezi niambia kuma yako.
I was here mali safi.
Wait, Jennifer, Jennifer.
Hebu mute mali safi kwanza nimalize. Mute kwanza.
Ah, go away mute.
Kama you had problem with me, ungekuja kwangu direct. Si kuja kuinvolve majina zangu kwa vitu zisio zangu.
Aya.
Na sasa mimi mbona ulikuwa unanishindwa umenimention Jennifer, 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 Jennifer.
Pesa nimeombwa pesa nikiambiwa natumiwa wanakutumia gift.
Jennifer, Jennifer amekufanyia nini? Mimi nimekufanyia nini?
Huyu Steven Kush ameniomba pesa akisema anatuma gift kwako.
Jennifer, Jennifer, Jennifer. Aya, amekuomba ndio, kwani mimi nimeolewa na yeye?
Mimi sijui kuma yako.
He isn't married to me.
Mi sijai kutomba na mi sikutongozi.
Nani wewe Bobo, acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie mimi sijaparara kama wewe.
Yeye ndiye anakutongoza. So mambo ya kuma yako sijui ni mimi sijui, yeye ndiye anajua.
Sijaparara kama wewe mimi. Sawa?
Sasa mimi si okay, that's good. That's good.
Sijaparara kama wewe. Wewe you are housewife.
Munirudishie pesa yangu basi.
You are a housewife bitch.
Munirudishie pesa yangu. Got wife, got wife.
Nimekwambia wewe ni mwanamke umewekwa.
Got wife.
Sawa? Mi sijawekwa.
Nimewekwa na nani?
Sijawekwa mimi wewe. Na venye uko na sura mbaya hata huwezi kuja hadi kwa kamera.
Hey, nimewekwa na bwana yangu. Nimewekwa na bwana yangu.
Malaya wewe. Nimekwambia don't even dare joke with my name again.
So kama wewe kama unatumiwa pesa, si wanakutumia Esther Ogweno, Esther Ogweno, bibi ya Steven, bibi ya Steven.
Kama nimekuambia bring the evidence then. Bring the evidence.
Steven ako na bibi.
Bring the evidence.
Ako na bibi hapa US.
Bring the evidence. Leta evidence.
Steven ako na bibi hapa US.
Malaya wewe. Kama kuna haja na yeye mchukue, mimi sijamchukua.
Steven ako na bibi hapa US. Wewe ni nothing. Wewe ni nothing.
Akikuja kwa live yangu doesn't mean I'm dating him.
Anamwomba kuma hapa 24/7, anamtomba.
Mi nakuambia hao
Hata nikwambie mali
Anamuomba kuma.
wanaume mtakuliwa,
safi, hata nikwambie mali safi.
Steven anakula kuma ya Esther
mtakuliwa, mtafuga hata
Mimi msichana kama
Ogweno
kuku.
atakuja kuja kwa TikTok asikuje na ujinga hizi za
hapa Dallas, Texas.
Ngojeni,
Wewe,
kujishinda jina yangu hapa.
kwani Bobo, Bobo,
wewe, wewe,
Hao wanaume
Bobo,
wewe.
mtabaki kama wajinga, mtarogwa
Bobo, Bobo, Bobo,
Munirudishie pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu.
kama mjioni.
Bobo, ule hebu ngojeni, Bobo,
Si mfungue hata business.
Sijali kama umeng'ara, unaparara, kuma iko pana, kuma
Bobo.
Hao wanaume mko US, are you stupid?
iko pana. The only thing I know is Steve hajaonja kuma yako, ajui kuma yako inakaaje.
Na si wewe akuoje basi
Ajui.
Hao wanaume mko
uko US na yeye. I don't give a
Ajui.
aje?
damn. Mbona
Hao wanaume
I need my money
inakuuma wewe?
mko US
back.
Why you so bitter?
Mi
mnapigana kuma zenye
I
nataka pesa
zimetongwa
don't know why you so
yangu.
zimezaa.
I need my money.
bitter.
I need my $200.
Why you so bitter?
Oh God.
I need my fucking $200.
Why you so bitter? Mbona uko bitter na jina yangu wewe?
Hao wanaume wamerogwa,
You're only focusing
Jina yako
wamerogwa, ndio
with my name.
gani?
hawezi fuga hata kuku.
Why you focusing with my name?
Alisema
Una focus na jina
Mtatwangwa
anaomba
yangu
Wait, Bobo,
pesa akutumie.
nini?
Bobo, umejua
Jina yangu imekufanyia
Wewe
kukusaidia itakuwa ngumu.
nini wewe?
Bobo,
unapatia Steve high blood pressure.
Jennifer, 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 Jennifer. Jennifer amekufanyia nini wewe?
Unapatia Steve high blood pressure.
Mimi ndo
Bobo,
Unapatia Steve high blood pressure.
nilikukopa pesa. Mimi ndo nilikupea.
hivi ndio
Master bitch.
Unapatia Steve high blood pressure.
mtatwangwa. Acha niwaonyeshe
Ukome jina yangu wewe malaya.
Utaua Steve. Utaua
Ukome jina yangu
hivi ndio
Steve.
wewe.
mtatwangwa hao wanaume, unaona,
Malaya. Utaua Steve wewe.
Ukome jina yangu.
Utaua Steve.
Kasia.
Steve hana hata
mtatwangwa hivi
Bobo.
nyumba. Steve anaishi na
hivyo ndio
Ukome jina yangu na
mama yake.
mtatwangwa,
unijue.
Steve hana nyumba.
Ukome jina yangu wewe.
Steve anaishi na mama yake. Steve
mtatwangwa hao
Ulinianzia kuanzia
hana nyumba.
wanaume matakataka.
kitambo wewe, si ati ni saa hii wewe.
Steve anaishi na mama yake wewe.
Tumeni pesa, tuma
Unajua hivyo?
Sasa me how is his life concerning me?
Steve anaishi na mama yake.
Hainihusu mimi.
Wewe, you need to
tuma pesa sisi.
Hainihusu.
care. You need to care we mshenzi. Huyu mwanaume ameparara, amekonda
Wewe, wacha nikwambie kitu moja wewe.
Wait, hebu
Mimi
kama
nikuulize Bobo.
sibishanangi na watu local.
eh?
Bobo, uko na issue na Jennifer or you want
Eh?
I even don't know.
your money?
Sina issue na huyu mjinga amesema na parara, ndio namwambia Steve hana hata nyumba, anaishi na mama yake.
Sasa mimi inanihusu aje story
Nimwambie.
Alikukujia wapi?
yake? How is it even my story?
Amesema na parara, sina sura, sina sura.
Inanihusu aje? Inanihusu aje?
Si amesema hivyo?
Inanihusu aje?
Si umeniambia sina sura, nimeparara.
Ni ukweli
Inanihusu
Umesema hivyo?
hauna sura Bobo.
aje?
Ah.
Umesema sina sura na parara.
Inanihusu aje?
Umesema hivyo?
Inanihusu nini mimi?
Nimekuambia Steve hana nyumba, anaishi na mama yake.
Inanihusu nini?
Mwanaume wako ameparara.
Inanihusu nini? Mtu akikaa na mamake inanihusu aje?
So wait, Bobo, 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 Bobo.
Eh? Eh? Eh?
So tutasolve hii issue aje kama au can you take in charge of this thing?
Pole pole. Mumemleta huyu hapa, sijui mbona mmemleta huyu hapa.
Because
Ananiambia ati mimi siwezi kuja kwa
God,
Juu
kamera nimeparara.
you mention her name.
ukinitaja. You have been mentioning my name and that's why I came.
She But Steve akikukopa, akinikopa pesa aliniambia anakutumia wewe gift.
Kama ungenitaja singekuja hapa. Kama ungenitaja,
Steve alisema anakutumia wewe gift. Steve alisema anakutumia wewe gift.
nimekwambia kama ungenitaja singekuja hapa. Okay?
But Steve akinikopa 200 fucking dollars of which I have
Askofu. Hebu handle hii case. Mimi nimetoka because I
Wewe
evidence,
was
nimekwambia mimi achana na jina yangu kabisa.
alisema anakutumia wewe gift.
Leave my name alone.
Hebu ngojeni, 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 ngojeni.
Okay? Jina yangu sio Bobo.
Ngojeni na guys, sahii ukiongea
Hapa TikTok ukilivu jina ya mtu hiyo sio TikTok. Popo continue. Paka mtu ajirushe.
Tutawabully, hakuna kuacha jina ya mtu. Bully all of them.
Kuna kuacha hii ni TikTok panda nalo.
Wewe ni stress
Mama yangu ananipigia.
Amekula pesa yako.
inakuuma wewe, si ukufe.
Ati mamangu amekuja hapa kwa mali safi, mamangu ananipigia. But wewe Steve, wewe usiporudisha pesa zangu mimi
Mali safi.
Eh,
Mali safi.
I swear to God.
yes.
Wewe unijui wewe.
Nani Steven, Steven.
Si
Mimi
Wait, hebu
nimekuambia tuko karibu na
sikutaki.
ngoja Bobo.
Dallas County. Go ahead.
Bobo, Bobo, hatuta solve this issue. Bobo, will not solve this issue. Steven.
Mali safi, ngoja kidogo Mali safi. Unajua huyu dem anapushiwa na King Master.
Aha.
Na sikatai hiyo pesa mimi nilitumia my tactics to get my money back as well. Nikamwambia I need $200. Nimekwama pahali. Mimi hakuna pale mtarajia tena kuja kugift ama nini. What is $200?
Tutume saa hii nirudishe pesa zangu mbwa wewe.
But
What is
Nimekwambia
ulikosa by that time, ulikosa.
$200?
sikupatii na bado umebakisha
Lakini hebu
Motherfucker.
300.
nikuulize pia we mali safi, hata kama ni kudai msee, unakujaje kuanika familia ya mtu, kazi ya mtu
Ah.
Yeah.
yenye nafanya nini because unadai msee do.
Nimemdai for 2 fucking weeks, 3 weeks. Amekataa kunirudishia pesa
Unakujaje
You still have 300
zangu,
kuanika mtu kazi
more.
ameniblock.
anafanya, mama yake, familia yake?
$300.
How is that even concerning about the money that
Mamangu ananicall manze.
Mali
No, bado tu deni
walikopeshana?
safi.
Na kwenye walikopeshana hatukuwepo.
ilipwe.
Mali safi akiangacheni, wacha niwaambie kitu.
King Master ako na evidence, onyeshana King
Nani Bobo, Bobo,
Ona,
Master.
wacha ni
ona, ngoja, ngoja kidogo, ngoja.
Huyu mbwa amenikopa.
no.
Ona Steve, Steve,
No.
Yes.
you are not going to pay that money. Na drop tuende, drop.
Steve, wacha nikwambie.
Let's go.
Oh, and then
Drop tuende.
Wacha nikwambie kitu nimeambiwa.
You are not going to pay that money.
Mali safi kitu nimeambiwa.
Tunawaroga, tunawaroga na bwana yako.
Wacha nikwambie. Wala cheki, haina shida, wacha
Wezi, waizi nyinyi,
Steven,
atoke. Wacha
waizi
mali safi, wacha nikwambie,
atoke. Sasa hapa ndio
nyinyi, tuone
Steven hana
chai.
bwana yako ndio thief sana.
mbele hana nyuma.
Mwiti nyamazeni, nyamazeni,
Ya huyu Jennifer.
Mwizi wewe.
hapa ndio chai.
Steven hana mbele hana nyuma ya huyu
Atati
Jennifer,
Jennifer.
mutatulipa hiyo pesa.
nyamazeni, nyamazeni, waambie hapa.
Nguo
Hana mbele wala nyuma, hana hata nyumba, hana hata apartment.
Bobo, nyamazeni, ni wachanua hapa. Jennifer amekula chali wa kwanza akafinish.
Ya huyu Jennifer.
Amekula Steve akafinish.
Yes, exactly.
Ameenda kwa Dani Visti. Ameenda, yani huyu msichana atawakula.
Amekula kaka mwanaume kamebaki scarecrow.
Atawakula mpaka mtabaki empty. Aka kenye kamedrop hapa.
Kamwanaume kamebaki zero, akana akili umbwa.
Kameenda hivi chini. Kamekuliwa mpaka kasai kamekaa hivi. Na bado uko
Geoffrey kunise, mbona wanaume wamependa Jennifer?
si
Ni ile
Mimi sijui
Jennifer ameweka
uganga ile ya waka
maybe ako na
tumbo, ako na tumbo imekaa hivi,
ilifanya kazi,
madawa.
akikuinulia hivi kineno tumbo
ile uganga ya waka
Joffrey,
imekatika.
waka bidi mayai wakarusha mayai kwa
Joffrey, Joffrey, unaona kaka mwanaume hata
Na mkae
internet.
apartment.
mkijua nani kidogo tu Bobo, mkae mkijua kidogo babe, kidogo babe, mkae mkijua, ngoja, mkae mkijua huyo alitoka chali ya Nyakwar, akaachia Nyakwar akaenda kwa Jeni.
Huyu atawakula, atawafinish kabisa. Na bado hao wanaume.
So sasa hii wako double standard hapo, wanakula pamoja. Take it to the bank, na nimesema hakuna mtu
Alafu na
Huyu kijana mdogo na
ananipeleka.
kuachali
yeye
Alikuwa chali ya
wakubwa.
anakuwa chali ya Nyakwar tena.
Nyakwar.
Ah, huyo kijana ana maneno.
Alafu ako Steve hata kama kako hapo. Sijui nini, sijui nini. Wacha niwaambie. He, au kama mwanaume katakuliwa mpaka atakatakuwa na kuku. Katakuwa kanaenda Kenya kanatafuta BNB bali siko za 250. Na mimi nikapata BNB zangu na katandika na kafukuza nje na kamulika kamera. Kwa chana hiyo ujinga.
Jennifer amekataza simlipe.
Alikuwa chali ya Nyakwar wakati brother ya Nyakwar alikufa.
Asimulipe. Nani Bobo?
Wacha nikuambie Geoffrey.
Wacha nikuambie, mimi nikitaka wakulipe, wacha nikuambie. Nipe address hiyo ya kitambo.
No, it's okay. It's okay.
I will spam it.
Sina shida. Sina shida. Sina shida.
Unapiga sabu inaenda huko.
But guess what? Huyu alikuwa chali ya Nyakwar wakati Nyakwar brother yake alikufanga.
Anatafuta Kenya ameenda next.
Akaenda kalipia casket ya brother ya Nyakwar.
Aha.
Aliniambia alilipia casket ya brother ya Nyakwar 8K. Sijui 8K sijui. Niko na evidence hapa kwa nikienda nyuma nitapata. Nyakwar ana
Nitumie
Casket gani ya 8K
dance.
address ya kitambo, lazima
jamani?
Tumfundishe Nyakwar ana dance kwa
tumfundishe adabu.
Mbona unaita King Master babe Bobo?
hoteli, ana dance ana dance anamtumia.
Explain, Bobo. Mali safi.
Hebu nikuulize
Alikuwa chali ya
Mali safi, whatever
Bobo, Bobo,
Nyakwar first.
explain. Bobo, Bobo tulia.
Bobo, mbona unaita King Master babe?
Bobo nyamaza kidogo.
No, mimi
Master babe.
Nyamaza.
sijaita King Master babe.
Nakuuliza.
Mimi nimesema tu ngojea, ngojea.
Nauliza.
Nauliza, acha nikuulize mbele ya watu 14K. Kabla sijaweka hii evidence. Bobo, what is your relationship with King Master?
King Master ni best yangu.
What is your relationship with King Master?
Hata huyu Kish amemtumia pesa nikiwa na friends na King Master before.
Ngoja, ngoja kidogo. Mbona mnaitana babe?
Sijamuita babe, mimi nimeita Geoffrey.
No, mimi nimeita nani Peter Kioi, mimi nimeita Geoffrey
Mbona mnaitana babe?
Nimeita
Ameniita mimi mkomo.
Babe.
Geoffrey babe.
Hebu nikome, mnikome hapa.
Nimeita Geoffrey babe.
We, mwache kudivert hii story.
Sio King Master. Nimeita Geoffrey babe.
Mlipe deni. Mnajifanya mko na pesa na hamna pesa.
Nimeita Geoffrey.
Mshakulwa yote.
Sasa unaita Geoffrey
Nimeita
Msinijaribu.
babe.
Geoffrey.
King Master.
Yeah, it's my baby.
Nimeita Geoffrey. But nawaambia tu ukweli.
Hapana, sasa tujaribu maana hakuna mahali tutatupeleka.
Hata huyo Kish alikuwa kuja Kenya
Nakuuliza King Master, si umeshinda ukiitana babe?
Ah, ni mimi alikuwa naita na wewe.
Januari. Alikuwa kuja Kenya Januari.
Ai.
Hakukuja Januari.
Geoffrey, wewe ni baby ya King Master.
Oh,
No, huyo ni chali ya Jennifer.
Yeah, mimi ndio the new the house.
Alikuwa kuja Januari. Huyo ni chali ya Jennifer.
Ah, Jennifer hapana, Jennifer ana kinembe.
anakuuliza.
Huyo ndiye alikuwa kuja kuona Jennifer Januari.
Nakuuliza. So, Geoffrey.
Alafu wacha niwaambie nyinyi kitu amuoni, nyinyi hamjui Jennifer.
Wewe Bobo nyamaza unaongea. Wewe Geoffrey nakuuliza. Okay, King Master ni babe wako.
It's my only future in this world.
No, King Master ni beshte yangu, ni beshte yangu.
Eh? Ni beste wa
Wewe nyamaza Bobo, nauliza.
Na yeye huyu Kush ndiye aliniweka kwa kujua King Master.
Bobo sio wewe.
Mimi hata sikuwa najua King Master ni nani. Yeye ndiye aliniweka nikajua
Okay.
Hata venye unapigwa na bwana yako we Bobo uko na kierere.
na King Master.
Pre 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 utakosaje kupigwa?
Alafu wacha nikuambie kitu nimegundua mahali safi.
Na uko na maneno karibu
Hivi vibaba vyenye viko Amerika hivi vyenye sijui vinafanyanga Amazon vinaendanga nini, kunaitwa aje huko vile viduka, vikishatuma warehouse pesa zikisaisha vinaanza kukopa mademu wenye wameolewa na machali huko, alafu vikisha kopa kopa madeni vikitumia Jeni akiwafanyia hivi, unajua na yeye ni mrefu, alafu anawafanya huyo mwanamke nimemgundua vile anakula hapa watu TikTok, atawakula mpaka atawamaliza.
Huyu anafanya kwa warehouse, warehouse, warehouse. Huyu ni wa warehouse, warehouse.
Mtakuwa na kuku, mimi nitakuja kuwatusi by the way magift because nyinyi ndio hamjui.
gifti wangu. Wewe gifti wangu unasikia wengine wakigiftiwa watamalizwa. Wewe hapo jana kugiftingi si watu.
Ah, mimi nasema vile mimi na
Si watu watamalizwa.
Geoffrey kwanza,
gift you na
Wewe enda huko
Geoffrey.
giftiwa
Muti, mbona
achana
si ati na
ukopeshe deni unakuja
Jennifer.
Huyu ni
giftiwa because
kugift mtu wewe?
Ukome Jennifer, wewe
niende kukopa pesa
Mbona ukopeshe
huyu
ukigiftiwa ujuangi wataisha.
deni unakuja kugift mtu bwana?
Wewe enda. Peleka huko.
Usitubebe ufala hapo wewe pia.
nikope pesa ni gift mtu?
Wewe enda.
Imagine,
Kwani si wewe
How?
imagine.
unakuwa na gifters wako?
Ukope pesa, ukope uache
But mimi
Jennifer tuende nalo.
gift mtu.
Mimi niko team
magifta wangu
Mwendawazimu.
Jennifer.
nikiwakuta wanakopa wasinitumie gift, wasinitumie gift.
Huyu ni takataka ya mtu.
Kwa nini waende kukopa pesa wanitumie gift?
Hata siponirudishia hiyo pesa, it's okay. It's okay. Hapa ni America tunapata pesa.
Mimi kama hao ni block block wasinitumie gift.
But yeye ni umbwa. Jueni yeye ni broke broke.
Hai?
Hata kikugift mjue anakopa ndio wa gift nyinyi.
Mtu amekopa 200 ndiye atumie
Mjue hivyo.
Wewe Bobo piga kelele atulipi wewe.
Jeni.
Sawa, wewe ishia tu uende kwa polisi
Sijali,
Bobo, wacha
atulipi.
it's okay, it's okay.
nikuambie, hapo hakuna kitu utampembeleza.
Mi simbembelezi, wacha kana hiyo pesa 200 sio mwisho wa maisha.
Peana address yake ile ya kitambo, ya pili inapatikana automatic.
But yeye ni kukopa, huyu ni mtu wa kukopa.
Hebu nikuulize Bobo.
Anaishi na mama yake, hana maisha.
Bobo, nikuulize. Nikuulize Bobo.
Eh.
Huyu ulijuaje huyu Steven anadate Nyakwar?
Nilimjua na Esther Ogweno. Alikuwa anaishi na Esther Ogweno, ex wake anaitwa Esther Ogweno.
Na ulijuaje anadate Nyakwar?
Aliniambia mwenyewe ana date Nyakwar. Tuko kama brother. Aliniambia ana date Nyakwar.
Alafu Marisafi, wacha nikwambie kwa nini nimegundua magifta.
Alitumia the evidence Nyakwar akicheza kwa mahoteli akimtumia hizo video.
Ona, wacha nikwambie Marisafi, hao magifta nimewagundua
Ah.
Alisema
wakisha kuwa down sasa ile wamekuliwa pesa zimeisha, wakuna
Yaani Nyakwar Janeko pia alikuwa amewekwa. Nyakwar Janeko pia
yeah, Nyakwar
kuendelea,
amewekwa.
alikuwa wake, akatoka kwa Nyakwar akaenda
Hey,
wanaanza
kwa Jennifer.
ni mbaya.
wanaanza madrama.
Yeah.
Ni mbaya.
Yaani Nyakwar Janeko pia alikuwa amewekwa na kuna bwana. Hey, this life no balance.
We, Nyakwar jako na bwana.
Ai.
Mimi sijui kama kuna bwana
Anyway.
Eh, ya kwanza
Nyakwar date
ameniambia
alikuwa na date Nyakwar.
wote wa
huyu ana
Ya kwanza
USA
alilipia huyu
alikuwa na date Nyakwar.
Jakwar date
Nyakwar alikuwa
alilipia matanga ya
wote.
amewekwa.
brother ya Nyakwar. Brother ya Nyakwar mpaka na casket, yeye alinunua casket.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Alitumia, niko na evidence. Alinunua casket ya Nyakwar. Ya brother ya sijui ni brother ya Nyakwar, alinitumia hapa evidence. Niko naye, mtaka niwatumie nitawatumia. Huyu ni umbwa takataka huyu.
Basi amekuliwa, ndio maana amebaki kama maraya huko USA.
Hata sitaki hiyo pesa, nataka tu nimwanike mumujue ati Stephen Kiru aende achange hiyo jina. Juu mimi nimeshamuanika.
Alafu ndio maana nashindwa tena. Jennifer ameingililia juzi, Jennifer ameingililia huyu chali mwingine tena wa Canada.
Kwambia tunajali, wewe mwanike tu. Si hata kuna mtu anajali na mastori zake hiyo Steven Kiru.
Huyu chali mwingine wa Canada na yeye akaanza kumtusi,
Huyu Jennifer ako na wachali wangapi?
si amekusanya ndio aomoke,
Oh, who knows?
Ndio maana nilimwacha bwana, niliona hapo siwezi.
lazima akusanye. Kuma ni moja but iko na machali kama 50.
Huyu ndiye alimtumia hizi ile maua ya birthday.
Mi jana nashindwa.
Ya birthday, uliona birthday ati 100,000 na anapeana
Jana wacha nikwambie Malisafi kitu imeniuma.
Ah.
Nani Bobo nyamaza kwanza niwaambie kitu imeniuma.
watu hapo pesa 100,000.
King Master, King
Wacha nicharase hiyo kitu iliniuma.
Aha.
Master,
Nani aliingia hapa online akaanza kunicharasa Dani Beast, si ndio?
King Master. Ngoja kidogo, King Master.
Nani nye we nyamaza we sasa, ujile pesa tulikupea sauti imeshaisha tena umerudi TikTok.
Geoffrey, tulia. King Master.
Tulia, ukipotea ufai kupotea ukipewa kitu.
Wewe tulia, acha kusumbua.
Tulia. Tulia.
Wewe tunakujengea, tulia.
Ukishapewa unapotea tena unarudi zaidi sauti imeisha.
Wewe tunakujengea.
Sasa utaanza kutuambia sauti imeisha.
Wewe tunakujengea utulie, sawa?
We tulia, hakuna utajenga hapo Kisii, it's a very big expensive.
Tunakujengea utulie. Tunakujengea na nyumba yetu iishe haraka.
Alafu Malikabu, wacha nikuambie kitu imeniuma.
Sawa? Tunakujengea. Kuja kujenga.
Jennifer alikuwa amekula huyu Steve, ameona Steve ameisha, akaenda
Tulia.
Ah.
kwa ule Dani akamaliza. Sasa hiyo ameenda kwa Dani Visti. Dani Visti alikuwa na yeye na Nyakwar. Sasa hii Dani Visti,
Ah, wewe Jennifer, nani Geoffrey Danviski
Free
sikiliza
hajai date
kula, si utafute pia
niongee kitu Dani wamenifanyia.
No, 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 Geoffrey,
wako ukule, chafuta King na King Master pia ukule. Ukitafuta
Sikiliza,
Geoffrey, Geoffrey,
mabroki broki achana na wengine.
sikiliza, najua kabisa
Geoffrey, Danviski
Pia wewe
unamtetea but
naye usitaje
tafuta
Kuingia nikome.
kama
Mimi sasa niko na
mabwana zako ukule.
sikiliza kitu
mzungu umbwa wewe.
Kula za
naongea,
Ah, no, Geoffrey Danviski
King Master.
Takataka.
naye usitaje.
Si King Master nakuita babe,
Danviski hajai
sikiliza kitu.
kula za King Master achana na
date Jennifer.
Ai, si alinitaja ama hakunitaja?
wengine. Ala,
No,
Ai,
Huyu
Danviski hajai date Jennifer.
never,
mali safi, pia yeye
nimemsamea, nimemvumilia.
never.
Mali safi, nisikize.
atafute wake agaridi.
Before ni
Huyu
Alafu guys, wacha
drop,
Kadama anakuanga na maneno mingi sana.
nikwambie, Danvisti akaniongea akasema ati mimi
nataka kudrop. Hapa ni late.
Ah,
nimemtusi.
Hapa ni late.
no, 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 Geoffrey.
Sikuwa nimemtusi.
Geoffrey, Danviski hajai date Jennifer.
Mnasikia?
Hiyo naye nini?
Ah, sikia, walinipigia simu, sikiliza. Wacha kurukia maneno.
Ah, aha.
Wakanipigia WhatsApp. Wakaniambia, Geoffrey, Dani ati amenicharaza kumbe jana juzi asubuhi. Hati nimemtusi. Mimi Dani sitaki gift yake.
Naye alikupigia?
Jenny akadi huyo Dan nisikiliza ati Dani alikuwa amenitusi, mimi sikuwa najua.
Eh. Jenny ndiye alikupigia kadi Danviski.
Of course na akapigia Dani kwa simu ingine. Mimi
Mali safi.
Eh.
nikastuka hao watu wananipigia nini?
Mali safi.
Kuna mambo huku. Eh. Eh.
Dani, wacha niwaambie atawakura.
Mali safi. Unaona kwa hii guest.
Atawakura.
Juo
Mutabaki na maji.
Mali safi.
kulangi, juo wa kulangi, wewe Geoffrey wewe na wewe ishia huko.
Unaona kwa hii guest mali safi.
Eh.
Ai, mi mwitia hata uniambie
Eh.
Kwa hii guest.
kuisia huko.
We mute Geoffrey kidogo.
I don't beg.
Na kwa hii guest.
Mimi naingia TikTok usiponitumia I bore you. You know that?
Kwa hii guest yote.
And I make
Ah.
Kwa hii guest yote.
things, bro.
Wacha we mute Geoffrey. Unaona kwa hii guest yetu, hii guest yetu.
Ah.
Mtu mwenye ako innocent ni mmoja. Mtu mwenye ako innocent ni mtu mmoja. Unaona Geoffrey anaongelea kesi ya deni, anadaiwa na Nandi. Unaona Omondi FM anadaiwa na Spirit.
Geoffrey anadaiwa na nani?
No,
Ah, hapana,
Nandi.
wewe Yoi unaenda mbali.
Kioi unaenda vibaya. Watu walipe deni bwana.
Yoi, you're going far.
Peter Kioi,
Unaona
Pesa unajifanya uko na pesa.
Peter Kioi
Geoffrey uko na deni ya nani?
We koma bana.
Pesa Omondi.
Peter Kioi.
Haya.
Yoi, you're going far.
Hebu nikuri listen.
You're going far.
Vita yenye itaanza itaanguka hapa saa hii.
Mali safi.
Mali safi.
Mali safi, wacha nikuambie.
Mali safi nisikize.
Leta huyo
Mimi
Vita yenye itaanguka hapa
Nandi.
mali safi.
Leta huyo Nandi.
hujawahi ona.
Sikiza, sikiza mali safi.
Sikiliza huyu, wachana huyu mwenye tunachangia hapa kila siku. Leta huyo Nandi, umuulize nani.
Vita yenye itaanguka hapa saa hii haijawahi onekana.
Sikiliza, nani alimpea mzungu?
Vita itaanguka hapa.
Mali safi, sikiza.
Nani alimtoa kwa Nyakwar?
Mimi nimetuma mpaka mama yangu mzazi.
Nani alimconnect anunuliwe magari? Nani alimconnect tena anakuja Europe?
Nimetuma mpaka mama yangu mzazi
Wewe
Tena ananiambia what's 50K?
aniombee pesa zangu.
the goat.
Vita yenye itaanguka hapa haijawahi onekana.
Mali safi, mali safi.
Ngoja tu.
Before nikuje hapa sikuwa mjinga.
Sasa usiniambie
Unajua hivi.
Sijajaribu kuomba pesa zangu peke yangu.
Peter Kioi amejaribu kuenda mpaka kule demu wa Omondi.
Ah, Geoffrey ngojea.
Ah,
Amebaki sauti imeisha.
Geoffrey kanyaga, kanyaga.
Geoffrey ngojea.
Ai,
Geoffrey,
ngoja kidogo.
ametry. Unaenda aje ukiwa mchafu mchafu?
Ngoja kidogo.
You look ugly.
Geoffrey, unalipa nani?
Menga magega ule
Umelipa nani?
Unaona nini?
demu hawezi kupenda.
Geoffrey, umelipa nani kwanza?
Nipigie spirit.
Wacheni niwaambie.
Wacha niambie spirit akikukuta na wewe
Umelipa nani?
Nilitry
We aje
akufukuze.
kuomba pesa zangu in a polite way.
Bobo, ngoja. Bobo, Bobo, tutakulipa tu.
Eh, okay.
Tutakulipa. Nauliza Geoffrey.
Popo you must wacha nipigie spirit.
Geoffrey, pigia Spirit lakini umelipa
unapigia spirit.
Spirit hafai kudate watu wako magego wanaenda huko ati
umelipa nani?
Sema kimeumana.
wanajua vitu. Wacha nikuambie mara tatu. Unaona hata hiyo siku wakienda kwa Koro, I'm the one
Eh.
Ah.
nilipa Koro huyu Peter Kioi aenda apiganie
Yes. Ilikuwa live.
Spirit.
Au kunilipa, uliweka gari mafuta tafadhali.
Nilikupea do.
Sema kimeumana.
Ulilipa mafuta.
Halafu sasa unajifanya wewe umekunywa pombe mpaka sauti imeisha.
Unaona mimi singekuja kwa mali safi. Singekuja kwa mali safi.
Eh, tulia
Pesa za Nandi zirudi.
Nimekuwa TikTok for a long time.
Mimi si kwa TikTok.
Mimi uzuri wangu mwiti.
Mimi si mtu wa kuja kudai TikTok.
Eno mpe zile mara yote nimekupea.
But huyu mwanaume nimetuma besti
Mainyash.
Okay, Bobo.
yangu, nimetuma mama
Unasikia?
Acha
yangu
Eno umpe
nikwambie Bobo.
anidai pesa.
Bobo, wacha nikwambie on a humble note, eh? You are my love, you are my sweetheart, you are my sister, you are everything, eh? For now, forget about the money.
Kubali ulipwe pesa. Hakuna venye mtu anakubembeleza.
Nimesahau, nimekubali, but I have to express myself.
Lipwa pesa yako.
I
Yes.
Ala.
We King Master, msaidie kulipa hiyo pesa.
have to express myself.
Tumesema hatulipi. Wewe Bobo, tumeshasema tulipi, umeshatuanika.
No, ni sawa Mwiti, ni sawa Mwiti, si lazima
Tunalipa hii pesa.
Umeanikana huku hivi
mnipe.
Hamwezi jifanya mko na pesa kwa hii TikTok na mnasambaratika na
familia pia wewe we sue you for breach of
Ni sawa
maisha.
privacy.
Mwiti, si lazima mnipe. I have to express myself though.
Ume breach privacy ya mtu already, umemwanika makazi zake, kila kitu yake.
I have to express myself. Nimemwanika huyo umbwa takataka, motherfucker, nitamshikisha hapa mimi nikitaka.
Sema
Nitamshikisha.
Tutakushikisha, ukitushikisha
kimeumana.
Utamshikisha aje umbwa?
tunakushikisha.
Nitamshikisha mimi, niko na evidence. Ako na evidence gani? Ako na evidence gani? Mimi niko na evidence.
Niseme nini?
Nani amemute Geoffrey?
Haya, Bobo, one last thing, Bobo.
Unajua guys, nataka kupunguza moderators wangu.
Bobo, mali safi, mali safi, mali safi.
Kuna watu wanatumiagi money gun hapa na ni moderators
Nani?
Mali safi, sikiza, mali safi,
wangu, wacha niwatoe.
Huyu ni
Haina shida, wacha waendelee
mali safi,
umbwa, huyu ni umbwa
kunimute.
mali safi.
takataka, huyu alikuwa anataka kuniibia na hata hakuwa ananiambia.
Haya, Bobo nyamaza. Bobo nyamaza. Mali safi, wacha nikwambie.
Na asinijaribu na asijaribu kunitext juu nitamshikisha huyu.
Bobo nyamaza sasa, unaongea sana.
Haya.
Story ni yake, story ni yake ndio maana anaongea sana.
Bobo nyamaza. Haya, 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 King Master.
Kwani story ni yenyu?
King Master, nataka kukuambia usisahau.
Exactly.
Wewe Bobo nyamaza, usisahau ukiita Bobo my love my babe, usisahau tunaishi hapo.
Ewe, Geoffrey is my love, si bobo.
Usisahau.
Hebu nikome,
Kanyaga,
My love
Wacha
kanyaga.
wapi? Mimi niko na bwana, mimi niko na
nikome, nikome.
Baby,
bwana.
yangu, wacha
Niko na
Babe, hebu sikia venye hao watu
nimalize,
bwana na watoto wawili umbwa
wanasema.
wacha nimalize.
I don't care about what they
King Master
Hebu
can say.
Peter Kioi alikugongea.
wacharaze, charaza huu Peter Kioi kwanza.
Niko na bwana na watoto wawili,
Peter Kioi
Mbona
nyamazia.
alikugongea.
ananiingililia?
Peter Kioi ni chokora.
Kundu wewe. Niko na bwana na watoto
Mali safi.
Bobo,
wawili.
Peter Kioi alikongea King Master.
Bobo,
Mali safi, wacha niwaambie.
Bobo, Bobo, Bobo,
Peter Kioi juzi tumemchangia akiwa amefura.
Bobo, wewe tunakuchangia kila siku, sisi
Alafu sahii amerudi na sauti ati imepotea. Sasa sisi
Na niko na bwana na watoto wawili, wewe Peter Kioi umbwa.
tunakuchangia kila siku.
Peter Kioi alikongea King Master.
Alienda mpaka anafuata spirit ati anataka
Unaniita umbwa nini? Ona
Niko na bwana na watoto wawili, usiniambie sijui nini bobo bobo, usiniite.
spirit.
we Bobo, Bobo,
Peter Kioi karibu arebu Okari na Okari ni lesbian. Wa?
Bobo,
Hii ni mwecheche, hii nyingine mwecheche.
haya haya, King Master, nataka kuambia King Master, King Master, usisahau tunaishi opposite apartment na wewe, so ukiitana
Ati Geoffrey ni balance.
Bro, me I don't
beba
Nitaenda na pesa yangu manyashi.
care. Kuja nikupige bwana. Peter Kioi, kwani
wewe
When I show you,
unaniambia nini?
ujue
Kuja nikupige.
you will hire my
Kwani ni
wewe King
dad.
kesho?
Master, ukitembea utawala
Kuja nikupige bwana. Umbwa wewe. Unaniambia nini wewe?
Ah, Peter Kioi hujaacha
Kuja nikupige.
Jennifer tunamwambia ukweli, Jennifer ni
vitisho.
Ala,
mchawi.
Ah, wewe unaweza
Peter Kioi hujaacha vitisho.
kuja
Pia
nipiga
nikupige.
alikuwa ananikujia na bunduki pia.
Nonsense.
President,
Kwani
Mi watu
namwambia kuhusu,
naishi kwa plot yako?
nawapea, si
namwambia kuhusu,
We Bella
ati nyinyi ndio mnanipea.
simwambie kuhusu,
muongo hii Bella.
Kuja nikupige Peter Kioi.
simwambie kuhusu.
Me I don't care about you.
Unaweza nipiga
Nitakupiga
Sasa wewe ndio
na
bwana.
unaniambia Nandi, Nandi muulize kama ana magari, kama ana mzungu, anamsumbua, anataka
unakimbia wewe King Master, King Master unakimbia kama avieta.
Wewe nitakupiga Peter Kioi bwana.
kumtoroka,
Wewe unakimbia kama
I'll beat you bwana.
kama
avieta wewe.
Wewe unaniambia nini umbwa wewe?
amejengewa, amenunuliwa mashamba, what's
Nikikuja unakimbia.
Nitakupiga.
50K for that?
Ah,
Nikikuja utakimbia kama vile ulikimbia
Unajua nini? Wacheni wakule hiyo $200, hata hiyo sio
Jiulize, mimi nikikupea mzungu
ulikimbia kama avieta.
pesa.
nakupea mzungu wa pesa kama mavi.
Tatoa ingine wapi?
King Master the
Geoffrey,
Eti
Atatoa
aviator.
Geoffrey,
ingine wapi?
anakimbia kama avieta.
Nilimtoa kwa shida.
King Master the aviator.
Huyo
Geoffrey, nyamaza, wanaume
Geoffrey,
King Master
waongee kwanza.
Steven Kiru.
unakimbilia Peter Kioi.
Geoffrey unasikia babe?
Wewe malaya usiniongeleshe.
Nitapiga huyu Peter Kioi mbaya, nitampiga.
King Master, huyo Steven Kiru, Steven Kiru, Steven Kiru.
Ngoja.
Mi nikikupea mzungu nakupea mzungu mwenye anakuspoili mpaka unanipea do.
Aje sasa. Utaanza aje ukikimbia?
Si ati nakupea mzungu maskini. Nilipea nani mzungu wako hivi? Kamzee. Nikamwambia hata ile siku mlimwanika nilisikia vibaya nikajifunika nikamwambia usinitaje. Aliingiza nikamwambia vumilia ubaiwe magari. Kubaiwa magari. Nikamwambia sasa tuma 50K na mimi kuna kitu nakuandikia. Na mimi ni nani? Nikasikura because hakuwa inipea kitu. So mniambie nini?
Nyinyi kuleni pesa ya huyu mjinga, akituma pesa mjua anakopa. Kuleni pesa zake zote, huyu abaki bure.
Eh?
Anaishi na
Who don't know
Sawa
mwanake, ana mbele ana
me?
Bobo.
nyuma.
Bobo.
Who don't know Geoffrey?
Hii kondoo ana mbele ana
Bobo. Bobo.
Mimi msinilete.
nyuma.
Bobo.
Malaya
Pigie huyo mzee
Pole
mzee,
waambie.
baby.
malaya mzee,
Imeenda. Pole. Pole baby imeenda.
Pigie huyo mzee waambie.
Pole imeenda.
huyu malaya mzee, huyu
$100
Pole.
malaya mzee.
that's our malaya, tusie tulipi.
Sawa.
Mi nikose kukula na nimekusaidia.
Nyi kuleni pesa zake kabisa. Mwiti, kula
Are you stupid?
Pole.
pesa zake zote.
Hata nisipokusaidia usinilete.
Kondoo huyu
FM.
Pesa zikishaingia kwa mkono wangu sahau.
mbwa amekonda kama kitunguu,
We, Omondi FM.
anaitwa Kush.
Peter Kioi.
Hello, Omondi FM.
Peter Kioi.
Spirit yake jamani.
Mambo.
Poa sana, uko aje?
Pole, hao wamekuliwa.
No, Sijakuliwa na sina shida kukuliwa. Huyu ni mbwa takataka ameniscam pesa, aliniscam.
Ana Miriam mambo.
That's a scammer. Huyu ni scammer. Na he's a scammer. He's a scammer. Yaani scam.
Pole, pole, pole,
Wewe Peter Kioi hujui juu umezoea wewe ni wewe umezoea kukuliwa. Wewe ndio unakuliwangwa.
pole, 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 pole.
Wewe ndio umezoea kukuliwa.
Eh.
Na
Saa guys, kesi imeisha, wamesema walipi.
Hakuna kesi imeisha mahali safi.
hawalipi.
Hata kama
Ah.
Unaona, wacha nikuambie.
imeisha mali safi, ndio hata kama imeisha that's fine.
Ule Steve vile wameteremuka hivyo na Jennifer. Unaona vile nimewa, wacha nikufundishe mahali safi.
Huyu anaishi hapa chini na mama yake Dallas, naweza mpata anytime.
Bobo, nyamaza
Ajui
Ah.
dakika moja nikusaidie.
bwanangu.
Bobo, dakika moja. Unaona, wacha nikwambie mahali safi kwa nini Jennifer amekuja hapa.
Huyo bwanako mwenye anakupiga.
Jennifer walikuwa live. Vile nimeanza kuingilia Jennifer, Jennifer amedrop live.
Ah.
Akakimbia huko.
Aha.
Sasa vile wamedrop hivyo wawili, I'm going to bully that nigga mpaka afukuzwe pali amewekwa.
Ah.
Atajirudisha TikTok na Jennifer. Hakuna kutoroka TikTok. Hivyo ndio unawafanya wanarudi hapa baba to baba.
Baby, bully them.
Ai, si wamejifanya tu wameshuka.
Juu huyu ndiye analipa rent, huyu ndiye analipa rent.
I will do it. Ule utakuta ule mwenye amemweka, yaani wanarudi hapa automatic.
Kadama, you feel very important. We don't care. Hata ukimbully si tunampenda, tunapenda Steve mpaka vilele.
Haina shida kumpenda na ile kuumia ndani sio
Hata ukimbully we don't care. We don't.
Mwiti
haina shida.
We Mwiti, we
una simp,
Mwiti
Mwiti,
Mwiti una simp.
kupenda mtu na nini akili yake majuu itamuingiza depression.
Mwiti mpende, mpende kabisa.
Address yake zitolewe hapa.
Huyu ajui chenye naenda kumfanyia.
Mara unatoa watoto mtu atajileta TikTok ajiongee.
Mimi ni mwenda azimu. Hata sio citizen hii America, sio citizen. Mimi ni mwenda azimu, sio citizen.
Ujui
Huyu sio citizen.
hii majuu, hata ukibully mtu Mwiti usifikirie kama Kenya ati mnapenda.
Bado yeye sio citizen. Itamuonyesha moto, itamuonyesha moto.
Mnapenda because of coins.
Atanipea pesa zangu.
Majuu mnakula mtu hivi hivi mpaka anajitoa chini ya maji, anafungua akaunti mpya hata kama alikuwa amedelete.
Omondi FM. Omondi FM.
Peter Kioi.
Hapa ni mwe. Mali safi. Hapa
Babe, uko
Peter, wewe
ni moto.
poa?
uligongea Omondi.
Babe, usijali, vitu zitakuwa sawa, but huyu kijana
Peter unasema
Kugongeana ni constant, ni kawaida.
amekuliwa mpaka ameisha. Sasa una
Eh.
Mi nashangaa huku mnakujaga mnafilishwa huku na wote na kila mtu ako na mtu kwa ground na mnakulwa yeye mnalipa rent.
Eh. Na nashangaa guys, wasichana wadogo wako hapa Kenya wengi. Why? Ah, mbona hawa wasichana wazee?
ndio nashindwa.
Hawa wasichana wadogo hapa hawa wanaume waonangi.
Lipeni bwana, lipeni. Na ndio nakwambia hiyo chali ilikuwa chali ya kwa kwanza Jeni akachukua sasa wanapiga collab ndio maana wamefinish kumalo. That's it.
Wa?
Si because Kenya ako na platform,
Wewe acha mali safi nikwambie.
alafu mnatombanga ache Jeni, ukimwona tumbo yake imekatika katika hivi, yani kama imesonga.
It is justice for men. Justice for Mwiti na Omondi FM na King Mata mfungue mic. It is justice for men. Hawa wanawake wa Kenya wanafungua tu meno, pesa inakuja. Wanafungua tu meno.
Nao ndio mnaona na wasichana wako Kenya vile ni wazuri.
Kuna tena. Guys, justice for Steve.
Kai.
Bobo.
Mnaonanga hao wasichana wako Kenya vile ni mahandisa ma beautiful.
Bobo. For men.
Kai. Nyi mnatongoza hao wamama wenye wanauza mapombe. Wenye wanakamatwa wanapelekwa ndani wanatoa 2,000. Kai. Wenye wakivaa masuruali wakienda
Hauwezi sasa wewe utajuaje na ujiku nini hujaionja kuma?
Mwiti, mi usifikirie nimeoa mabibi wawili Mombasa. Sio kama wewe unatomba tomba vijana kwa maforest unawapeleka sijui Mombasa ukipewa coins. Thank you. Mi nakupea coins unaenda kukula mkundu mtu Mombasa. Are you stupid? Rana tupu.
Kanyaga. Kanyaga.
Mwiti, don't joke with me.
Kanyaga, kanyaga.
Bullshit.
Wewe hebu kanyaga.
Vitu za TikTok zinaisanga TikTok. Usifikiri umemake it. You will don't go down. TikTok. Mi najua pali na vitu zangu natoa pesa. Hizi za TikTok zinaishianga TikTok.
Unasema Mwiti anatoka Mkundu Mombasa.
Achana na Mwiti juu bado hajapona ile kidonda alipigwa kitu za watu.
Wajui. Kama kagari utaendesha in one year. Kanaisha. Kanapelekwa engineer, kanatolewa mafuta, mwingine anaweka kitu feki ndani. Kagari kanakwama kwa barabara. Kwani hamjui vitu za TikTok? You don't know that? Mi ni Geoffrey najitambua. Kuku zinakufa, zilikufa, zilikuwa za TikTok 10 na 24.
Kuku ya nani?
Zile za TikTok zikakufa, but zile za pesa zangu zikabaki.
Kuku ilikuwa ya nani?
Eh? Hi baby.
Hey.
Hey. Baby wangu, hebu nitumie one one baby.
Geoffrey na Rose.
Baby wangu, I'm so down, nimepigana vita ya kuchoka.
Auka.
Mali safi.
Maliza.
Vita iko huko ni ngumu.
Hakikisha umeprotect Mwiti, hajapona kidonda alipasuliwa kichwa na wange. Hakikisha
Baby usijali, tunang'ang'ana vita huko.
Nani ti hilo ni kitambo amepona.
Hapa utakuwa sawa. Ah, nimekutaja tu utaniambia.
Geoffrey wewe pia unaombaga Rose sana.
Lazima is my baby mwenye tunazaa na yeye. Mi lazima nizae, siwezi tafuta mahali kama Mwiti na sisikose kuzaa. Familia yangu ikule.
Kwani Mwiti hata saa
Ashafika menopause ya hizi zaa.
Mwiti.
Mtu anamwaga sperms kwa mkundu.
Charaza, charaza, babe, charaza.
Sema kimeumana.
We. Lakini hata Mwiti nikuulize, na vile wewe ni mkonde, wangu unatombwa wapi?
Wana kwani umegeukia chai Mwiti jamani?
Uzuri mimi si LGBTQ, uzuri siko LGBTQ, hata mkilicheka. Uzuri sijawahi tombwa mimi.
Lakini
Babe, unajua huyu mtu alikuwa ananitaka Geoffrey na nikamkataa.
Mwiti aliniambia, Pita, ende ulete bunduki ni wange. Hakuna bunduki, tombwa mpaka ukufe.
Mwiti maoni venye huwa una maoni sikie.
Kwani umegeukia mon? Geoffrey unmute. Sijui wa na mute watu hapa.
Analianga hivi kama mama kanapika chips Kiambu.
Nani alia hivyo Geoffrey?
Mwiti juzi nikamwona na kijana mwingine huko Mombasa we.
Evidence. Leta evidence ushaiona na vijana.
Niliona. Bwana niliona.
Leta evidence.
Mambo ni mengi katika hii dunia. Umesikia?
But wacha nikuulize kusema ukweli, mali safi, wacha niwaulize chifu, jiulizeni hii kitu wazi tunaongea.
Mwiti, wacha niwaambie. These are true story. Malisafi, true story.
Kwa nini watu wakienda kuisha
Malisafi. These are true story.
hawa watu wanaishaisha wenye walituma wakiwa wajinga, kwa nini wanakuwa wakali?
Acha niwaambie true story. Mimi na Mwiti tumaefukuzwa. Mimi na Mwiti tumaefukuzwa. Mimi na Mwiti tumaefukuzwa. Tulipofukuzwa tukaenda Club LA. Kwenda Club LA, Mwiti akaanza kukiss manzi wa Meru. Akianza kukiss manzi wa Meru, akashikashika matako. Baadaye nikapata kiraka kwa uso. Alafu Mwiti badala apige mtu anaenda kuvunja choo.
Kwenda huko wewe Peter Kioi. Wewe si nilikutoa huko.
Hi Frankie.
Ambia ukweli.
Ulitoka Loitoktok ukinuka mavi ya ng'ombe nikakuhost, unakuja kunichamba saa hii guo.
Wacha kuita ukweli. Hiyo ni ukweli.
Nilikutoa Loitoktok ukaiba pesa za Janet nikakuficha 400,000.
Nyamaza. Leta, leta saa hii, leta.
Oh, kwa hivyo sasa unaanza kulili.
Leta.
Uliiba 400,000 za Janet amekulaani ukafura uso, ukafura uso ukaanza kufura
Hata
Guys, hebu kila mtu atumie roses.
nini? Guoka guoka.
No, mi na
La la
Unasema
drop, mi na
ala ala ala
nini sasa wewe?
drop.
ala ala ala.
Wewe mpaka ule tulikuwa umekatalia kwa ule mwanamke karibu ushutiwe na bwanake.
Geoffrey, I'm dropping. King Master, I'm dropping. Mali safi, I'm dropping.
Nyamaza tu.
Hi darling. God bless you.
Ukakatalia kwa ule mwanamke karibu ushutiwe na bwanake ule polisi.
Nyamaza. Nyamaza.
Nimekufollow Geoffrey.
Wewe achana na mimi bwana, mimi nilidini watu hata hujui stori zangu.
But huyu mbwa mnafaa mumjue, mumemjua anakopa ndiye.
Mwiti sikuachi. Mwiti sikuachi. Ah, wewe bobo toka hapa. Kwenda huko atulipe deni. Ama
Ne, sasa mali safi. Ngoja tubaki kwa story.
Eh?
Tunasaidia huo dem aje. Juu huo dem anataka pesa yake.
aje
Sasa unajua nani amekataa kulipa?
Tumsaidie aende huko akanini apigie 911 huko.
atulipe deni. Atulipe.
Si Jennifer ameambia huyu dem asilipe.
Tunakusaidia je, sisi tuko Kenya, sisi tuko USA.
Sasa mmekubali watu wanakula hadi wanabaki na makendi tupu alafu
Huyu chali asilipe.
Pia wewe ulikula za Cindy Ribbon, ulikula za Cindy Ribbon, kuna mtu alikushika.
alipi deni yake. Wewe hebu nikome wewe nyanga, ulikuwa unataka nilisema nitakutomba wewe.
Enda huko bwana. Ulikuwa unapikiwa usamaki na nini?
Hebu niache wewe. Niwache. Si umeingia kwa inbox yako 24/7. Ati King tupatane tupatane umbwa.
Aleta evidence. Anaweza ingia kwa inbox ya mtu anakaa kama parallelogram.
Umbwa wewe ukome.
Mtu anakaa kama parallelogram.
Baby, hebu charaza huyu.
Naweza ingia kwa inbox yako kufanya nini?
Babe, hebu charaza huyu kwanza.
Gasia hii. Mimi ni kunini, mimi ni kunini niingie kwa inbox yako kufanya nini?
We, we, we King Master Prince Peter anakutongoza.
Tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.